Aliogopa sana, moyo wake ulikuwa karibu unakwenda mbio maili 90 kwa saa ilivyoonekana.
She was scared. Her heart was out racing at 90 miles an hour. Like she was up home a while ago, and she was in the room trying to hump it over and fix it over.
Alikuwa nyumbani muda mfupi uliopita, naye alikuwa chumbani akijaribu kuuvumisha na kuuboresha. Na vema, inanikumbusha juu ya ndugu Mo wakati mvulana wake mdogo alisema alitaka kuhubiri.
Well, puts in mind of Brother Moore when his little boy, he said he wanted to preach.
Alikuwa na umri wa takriban miaka 7 au 8, akaendelea kusema, "Baba, nataka kuhubiri."
He was about 7 or 8 years old. He kept saying, "Pappy, I want to preach."
Kwa hiyo usiku mmoja mbele ya kusanyiko, Bwana Mo alisema, "Sasa jamani," kasema, "David anayeketi hapa, ameketi pale juu kama kasisi wa siku nyingi, mwajua, na kichwa chake kimeinuliwa juu."
So one night before the congregation, Mr. Moore said, "Now, folks," said, David sitting here, sitting up there like an old clergyman, you know, and his head all up. He said he wants to preach a little while tonight.
Akasema anataka kuhubiri kidogo usiku wa leo.
So he run up to the platform, jumped down out of his chair and run up there, you know, and stopped, and he thought he'd just tear right into it.
Kwa hiyo akakimbia jukwani, akaruka chini kutoka kwenye kiti chake, akakimbilia kule, mwajua, akasimama. Naye alifikiri angeyaingilia moja kwa moja. Ndipo akatazama upande mmoja na mwingine, kasema, "Kweli haiwezekani."
He looked one way and the other. Said, it just won't work.
Akarudi na kuketi chini.
I've seen a lot of times I thought it wouldn't work.
Nimeona mara nyingi nilidhani haitawezekana, lakini hiyo ilikuwa ni sawa hata hivyo.
It just, all right. Their mothers used to sing for them, Mabel and me.
Mama zao walikuwa wakituimbia, Mabel na Meda. Mngependa kuwasikia wakiimba tena wakati mmoja, sivyo?
I'd like to hear them sing again sometime. I just like to hear them sing.
Ningependa tu kuwasikia wakiimba. Labda tuwafanye waungane Jumapili ijayo usiku na kuniimbia wimbo walioimba nilipoondoka kanisani.
Maybe we get them to team up next Sunday night and sing the song for me they sang when I left the church. Remember what it was?
Mnakumbuka wakati ulikuwa ni upi?
The sand has been washed in the stranger, and then they'll come from the east and west.
Mchanga umefagiliwa katika nyayo za miguu, mgeni, na kisha watakuja kutoka mashariki na magharibi.
Let's see, the feast with the king, to dine with his guests.
Hebu tuone, kula pamoja na mfalme, kula kama mgeni wake.
I think that's the way it goes.
Nafikiri ndivyo unavyoenenda.
I'd like to hear them. How many like to hear them about next Sunday night if we're around?
Ningependa kuwasikia. Ni wangapi wangependa kuwasikia yapata Jumapili ijayo usiku kama tuko hapa?
Mabel, are you here? Is she here, Doc? She hears it in meetings back there, so they can practice up a little.
Mngependa? Vema, hakika. Mabel uko hapa? Je, yuko hapa Doc? Anasikia, na Meda yuko kule nyuma. Basi wanaweza kujizoeza kidogo, maana wasichana watawakimbia baada ya kitambo kidogo, sivyo?
Because the girls will go to run away from them after a while, won't they?
Hiyo ni kweli.
Right. Have to practice a little now and get started this next week.
Inawabidi kufanya mazoezi kidogo sasa na waanze juma hili lijalo. Usiku wa leo nikishuka, na dakika chache tu zilizopita, familia ilikuwa imeondoka, nami nilikuwa peke yangu na Bwana kuomba kidogo.
Tonight, coming down, and just a few moments ago, the family left, and I was alone with the Lord to pray a little. I drove down past the old tabernacle and seen the cars lined up out here.
Niliteremka kwa gari nikapita maskani ya kale, nikaona magari yakiwa yamepangwa hapa nje.
You know, it just brings back old memories a long time ago.
Mnajua, inarudisha kumbukumbu za kale za muda mrefu uliopita, wakati tulipokuwa na humu ndani, tulipoingia tukawa na ibada nzuri sana zilizoendelea hadi saa 8 na saa 9 usiku.
We used to have in here, come in, have great services and last till 3 and 4 o'clock in the morning. People just sat around together.
Watu waliketi tu pande zote pamoja.
You know, many of those old timers are up here in the grave today.
Mnajua, wengi wa hao wazee wa kale wako hapa kaburini leo.
I mean their bodies, but they're in glory.
Inamaanisha mwili wao, lakini wao wako utukufuni.
And generations keep coming on, these younger ones moving up.
Na vizazi vinaendelea kuja, vile vichanga vikifuatilia. Haitachukua muda mrefu hadi tutakuwa tumeondoka.
Won't be long till we'll be gone.
Hicho kizazi kingine kitanini, hicho kingine vijana watachukua nafasi yetu.
The other generation will, the younger, take our place. So it behooves us to live every day, doesn't it?
Kwa hiyo inatupasa kuishi kila siku, sivyo?
Just for the Lord and Him alone.
Kwa ajili ya Bwana tu, yeye pekee. Sasa najua kesho ni siku ya kazi kwa watu ambao inawabidi kutoka na kwenda kazini.
Now, I know tomorrow is a work day for the people who have to get out and go to work.
Kwa hivyo sisi tutajaribu kutoka mapema usiku wa leo.
So we're trying to let out early tonight.
Je, ibada ya ubatizo kuna chochote kitakachoifuata hii?
Is the baptismal service anything all right?
Vema.
Now, this blessed old Bible is the roadmap from the cradle to the grave and to heaven, all the way through.
Sasa Biblia hii ya kale iliyobarikiwa ndiyo ramani ya kuelekeza tangu utotoni hadi kaburini na hadi mbinguni kote kote.
And we love it because the contents of this is where we find the plan of salvation to save to the uttermost.
Nasi tunaipenda kwa sababu humu ndani ndimo tunamopata mpango wa wokovu wa kuokoa kabisa. Sasa kabla hatujaifungua, hebu na tuzungumze na mwandishi tunapoinamisha vichwa vyetu kwa muda mfupi.
Now, before we open it, let's speak to the author while we bow our heads just a moment. Our Heavenly Father, we thank Thee tonight for all that has been done already in the service, for the hymns and for all that has already taken place.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru wewe usiku wa leo kwa yote ambayo yamefanywa tayari katika ibada, kwa nyimbo na kwa ajili ya yote ambayo tayari yamefanyika.
And we're grateful tonight to be assembled here under the roof of this little building in the name of the Lord Jesus with this gracious promise that wherever two or three are gathered in my name, I'll be in their midst.
Nasi tunashukuru usiku wa leo kukusanyika hapa chini ya paa la jengo hili dogo katika jina la Bwana Yesu, pamoja na ahadi hii ya neema kwamba walipo wawili watatu wamekusanyika katika jina langu, nitakuwa katikati yao.
And we know that Thou art here.
Nasi tunajua ya kwamba wewe uko hapa.
And we're so happy to know that after 1900 years of gospel preaching and the world's history moving around, yet Thou remains the same, changing of times, changing of people, changing of nations, changing of desires and attitudes, but Thou remains the same.
Nasi tuna furaha sana kujua ya kwamba baada ya miaka 1900 ya kuhubiri Injili na historia ya ulimwengu ikiendelea, hata hivyo wewe unabaki vile vile. Mabadiliko ya wakati, mabadiliko ya watu, mabadiliko ya taifa, mabadiliko ya shauku na misimamo, lakini wewe unabaki vile vile. Nasi tunafurahia sana hilo usiku wa leo Baba, kwa maana tuna furaha ya kwamba tunaweza kusoma neno lako na kuona kile wewe ulichokuwa wakati huo, na kujua kwamba tunamkaribia Baba yule yule mwenye upendo, anayesamehe na anayeelewa, ambaye wakati mmoja alitembea kwenye fuo za pwani ya Galilaya, akasulubiwa akichukua mahali petu, na akawa mwenye dhambi aliyekufa msalabani badala yetu, kujitwika mwenyewe dhambi zetu, kuziondolea mbali, na akatupwa kuzimuni.
And we're so glad of that tonight, Father, for we're glad that we can read your word and see what you were then, and know that we're approaching the same loving, forgiving, understanding Father That once walked the sandy shores of Galilee, crucified, taking our place, and became a sinner that died at the cross in our stead, to take upon himself our sins, to bear them away, and was cast into hell.
Naye nabii alikuwa amesema, sitaiacha nafsi yake kuzimu, wala sitamwacha mtakatifu wangu aone uharibifu.
And the prophet had said, I'll not leave his soul in hell, neither will I suffer my Holy One to see corruption. And on the third day arose again and ascended on high, where you sit tonight at the right hand of the majesty of God, to make intercessions upon our confession.
Ndipo siku ya tatu akafufuka tena akapaa juu, ambapo umeketi usiku wa leo katika mkono wa kuume wa ukuu wa Mungu kufanya maombezi juu ya maungamo yetu.
And we have a right and a privilege to confess that our own personal property that's been bought by your blood, anything that you included in your redemption plan when you died and made the atonement at Calvary.
Nasi tuna haki na majaliwa ya kukiri kwamba mali yetu binafsi ambayo imenunuliwa kwa damu yako, chochote ambacho ulijumuisha katika mpango wako wa ukombozi ulipokufa na kufanya upatanisho pale Kalvari.
And tonight, Father, we ask a special blessing for every pilgrim that's gathered under the roof here tonight in the tabernacle.
Na usiku wa leo Baba, tunaomba baraka maalum kwa kila msafiri ambao wamekusanyika chini ya paa hapa usiku wa leo maskanini. Tunaomba pia Baba kwa ajili ya wanaume na wanawake, wavulana na wasichana walio nje ya safina usiku wa leo wasiokujua wewe.
We ask also, Father, for the man and women, boys and girls who are outside of the ark tonight that doesn't know you. We pray that you'll be with them and draw them to thee tonight, and may the Holy Spirit knock especially at their heart and move them to God our Father.
Tunaomba ya kwamba utakuwa pamoja nao na kuwavuta kwako usiku wa leo, na Roho Mtakatifu abishe hasa mioyoni mwao na kuwavuta kwa Mungu Baba yetu.
Grant it, Lord.
Tujalie Bwana.
Bless every church and every meeting that's going on throughout the whole world today and tonight.
Bariki kila kanisa na kila mkutano unaoendelea ulimwenguni kote leo na usiku wa leo, na wahudumu wote wavuviwe kuhubiri, na mioyo ya watu na sikio yatahiriwe ili kusikia na kuelewa, naye Mungu atapokea utukufu.
And may all the ministers be inspired to preach, and the people's hearts and ears circumcised to hear and to understand, and God will receive glory. For we ask it in Christ's name. Amen.
Kwa kuwa tunaomba katika jina la Kristo. Amina.
And may the Lord add his blessings tonight as we come to the cross to teach a little on the Word.
Basi Bwana na aongeze baraka zake usiku wa leo tunapokuja msalabani kufundisha kidogo juu ya neno.
This is kind of a Sunday school lesson.
Hili ni kama somo la shule ya Jumapili.
You know, I was thinking a while ago sitting up there, you know, it would be a marvelous thing sometime if there's a big empty building down in the city here, the old Green Theater.
Mnajua, nilikuwa nikiwazia muda mfupi uliopita nikiketi pale juu. Mwajua, lingekuwa jambo zuri sana wakati mwingine kama kuna jengo kubwa tupu mjini hapa chini, jumba la kale la michezo ya kuigiza la ndoto, na kisia litaenea watu 1500 hadi 2000.
I imagine it'll seat 1,500 to 2,000 people. And it would be very nice if we could have sometime or maybe a continuation of several Sundays in succession, about 5 weeks, and have a Sunday afternoon healing service in the old Dream Theater down here and broadcast the service over one of the local stations for an hour.
Nalo lingekuwa zuri sana kama tungeweza kulipata siku moja, au labda mwendeleo wa Jumapili kadhaa mfululizo, yapata majuma 5, na tufanye ibada ya uponyaji Jumapili alasiri katika jumba la kale la michezo ya kuigiza la ndoto hapa chini, na kutangaza ibada kwenye mojawapo ya vituo vya mahali hapa kwa saa moja.
It don't cost very much, about $19, $20, something like that, an hour.
Haigharimu pesa nyingi sana, takriban dola 19 20, kitu kama hicho kwa saa moja.
I'd be glad to pay for it myself. And that's my meetings out there sponsored just for the people around here to be brought in.
Nitafurahi kulilipia mimi mwenyewe, na kama mikutano yangu huko nje itaifadhili, kwa ajili tu ya watu hapa kuletwa na mahali pazuri pa kuwapeleka kwa ajili ya waongofu.
And a good place to send them for the converts. And, you know, I so enjoyed the message of our pastor this morning about seining.
Na mwajua, na kwa hiyo nilifurahia sana ujumbe wa mchungaji wetu asubuhi ya leo kuhusu kuvua. Nami najua ninyi nyote mliufurahia, na hiyo ni kweli.
And I know you all did. And that's right.
Na nasi hatuna budi kuwaingiza samaki kwenye wavu kama alivyosema.
And we've got to get the fish in the net, as he said, and that's right.
Na hiyo ni kweli, mnaona, hamna budi kuwaingiza samaki kwenye wavu.
You have to get the fish in the net. And then together we stand.
Na kisha pamoja, mbona tunasimama.
Now, last evening at Brother Junior Cash, I believe his name is, we were up there to speak for him last evening, and the Lord came down in a marvelous way.
Sasa mimi jana jioni kwa ndugu Junior Cash, naamini ndilo jina lake, tulikuwa kule kuzungumza kwa niaba yake jana jioni, naye Bwana akashuka kwa njia ya ajabu.
And
Nao wakamleta msichana.
they brought a girl.
Kitu pekee nilichoona ambacho kingeweza kuwa cha kawaida, ambacho ungeliweza kuona kwa jicho lako, kilichokuwa jukwani, kilikuwa ni msichana mweusi kutoka sehemu za chini za Indiana, chini ya New Albany ama popote pale.
The only thing that I see that could have been naturally, if you could have seen with your eye, that was at the platform, was a colored girl from down in the lower part of Indiana, below New Albany or somewhere, had been in an accident
Alikuwa amepata ajali, naye alikuwa amekata mishipa katika sikio pamoja na sauti, hata asingeweza kuzungumza wala kusikia.
and had severed the nerves in the ear and the vocal that she could not speak or hear. And a vein had been clamped off somewhere that paralyzed the side.
Nao mshipa ulikuwa umebanwa mahali fulani ambao ulipoozesha ubavu wake. Basi huyo msichana, mama yake, huku akiwa na magango makubwa, wakijaribu kumwelekeza kule.
And the girl, her mother, and her with a big bracelet trying to lead her up there, just a young girl, lassie, and probably 16, something on that order.
Msichana mdogo tu, msichana na labda umri wa miaka 16, kitu kama hicho.
And somehow or other, the Holy Spirit just seemed to place Africa right in front of me.
Na kwa namna fulani au nyingine, Roho Mtakatifu alionekana tu kuiweka Afrika papo hapo mbele yangu. Nami nikaitazama.
And I looked at it, and I have a vision wrote right here in the book that the return to Africa will be far greater than the first African meeting.
Nami nina ono lililoandikwa papa hapa katika kitabu kwamba marejeo ya Afrika yatakuwa makubwa kuliko mkutano wa kwanza wa Afrika. Ndipo basi, bila watu kujua kilichokuwa kikiendelea, bali ono likitukia.
And then the people not knowing what was going on, but a vision taking place. And I said, Heavenly Father, not that we ask for miracles.
Ndipo nikasema, Baba wa mbinguni, sio kwamba tunaomba miujiza.
The Bible said a weak and adulterous generation seeks after miracles.
Biblia ilisema kizazi dhaifu na cha zinaa hutafuta miujiza.
And we don't seek after miracles, but God performs miracles right at the same time.
Nasi hatutafuti miujiza, lakini Mungu hufanya miujiza. Wakati huo huo, yeye alisema ya kwamba alikuwa akifanya miujiza.
He said that he was performing miracles. But if we seek after and have to have miracles, something to show us, some evidence that we're saved,
Lakini tukiitafuta, hatuna budi kuwa na miujiza, kitu cha kutuonyesha, ushahidi fulani kwamba tumeokoka au kitu kama hicho.
or something like that. I don't believe in evidences.
Siamini katika ushahidi.
I believe The evidence that we're saved, we trust God at His word.
Ninaamini ushahidi kwamba tumeokolewa, tuliliamini neno la Mungu.
That's the best thing I know. And then the fruits follow.
Hilo ndilo jambo bora zaidi nilijualo. Ndipo matunda yanafuata.
Now, I asked him if he would just grant it as a sign that it was time to return back to Africa, which our contacts are getting stronger all the time.
Sasa nilimuuliza kama angelijalia tu kama ishara kwamba ulikuwa ni wakati wa kurudi Afrika, ambayo mawasiliano yetu yanazidi kuimarika kila wakati. Basi tulipomwombea msichana huyo, angeweza kuongea na kusikia na kusogea.
And when we prayed for that girl, she could speak and hear, and it was just marvelous to see what our Lord could do.
Ilikuwa ni ajabu tu kuona kile ambacho Bwana wetu angeweza kufanya. Na kwa hiyo tuna furaha usiku wa leo kwa ajili ya hilo.
And so we're happy tonight for that, and know that that lovely home everywhere it's at is very happy tonight to see that girl.
Tunajua ya kwamba makazi hayo mazuri popote yalipo, tuna furaha sana usiku wa leo kumwona msichana huyo.
How did it happen when the nerves were all cut off?
Ilifanyikaje wakati mishipa yote ilikatwa kutoka kwake?
No way at all. No, nothing.
Mnaona, hamna njia hata kidogo. La, hamna kitu. Ilikuwa tayari imekatwa na kubanwa, mishipa ya ulimi au sauti na ya kusikia, ambayo yote miwili iko kwenye mshipa ule ule, lakini ilikatwa na hiyo ajali.
It's uncut and clamped off. The nerve to the tongue or the vocal and to the hearing, which are both on the same nerve, but it was severed by the accident. But God in some way, how many was there heard the girl speak?
Lakini Mungu kwa namna fulani, ni wangapi walikuwepo na kumsikia huyo msichana akizungumza?
Let's see here. That's right.
Hebu tuone hapa.
And she could speak and hear and talk.
Hiyo ni kweli. Naye angeweza kuzungumza na kusikia na kuongea.
I talk like this.
Ningezungumza hivi, nikasema, unanisikia?
I said, do you hear me? Yeah.
Akasema, ndiyo.
You hear me now? I said, say mama.
Unanisikia tena? Nikasema, sema mama.
She said, mama.
Akasema, mama. Nikasema, sema Yesu.
I said, Jesus. She said, Jesus.
Akasema, Yesu, na kuendelea mbele na kuongea.
And go right ahead and talk.
Kwa hivyo Bwana ni wa ajabu, sivyo?
So the Lord is wonderful, isn't he? Full of mercy.
Mwingi wa rehema. Na halafu nikiwa huko nje kutoka kwenye ibada za uponyaji sasa kwa majuma mawili, kidogo ilifanya moyo wangu kudunda kwa nguvu tena, kujiandaa kwa ajili ya ibada nyingine.
And then being out from the healing services now for 2 weeks, kind of got my heart pounding a little bit again ready for another service. Now, over in the book of Numbers, I love the Old Testament.
Sasa katika kitabu cha Hesabu, ninapenda Agano la Kale.
We're going to have a lesson tonight on the book of Numbers.
Nasi tutakuwa na somo usiku wa leo sasa juu ya kitabu cha Hesabu.
Numbers, the 13th chapter and the 30th verse.
Hesabu mlango wa 13 na kifungu cha 30.
Just read one verse for a basic and for a beginning.
Tusome tu kifungu kimoja kwa ajili ya msingi na kwa mwanzo. Na halafu mnaona kama tukisoma kifungu kimoja kutoka katika Biblia, ninajua jambo hili moja, neno langu litashindwa kwa sababu mimi ni mwanadamu, lakini neno hilo la Mungu halitashindwa kamwe kwa sababu ni neno la Mungu.
And then you see if we read one verse out of the Bible, I know this one thing, my word will fail because I'm a man. But that word of God will never fail because it's the word of God. And so one verse out of here will give enough foundation that every person coming will be blessed because it's just no more than reading of the Word.
Na kwa hiyo kifungu kimoja kutoka hapa kitatoa msingi wa kutosha hata kila mtu ajaye atabarikiwa, kwa sababu si zaidi tu ya kusoma neno.
Now,
Sasa katika kifungu cha 30,
in the 30th verse, and Caleb stilled the people before Moses and said, let us go up at once and possess it, for we are able to overcome.
Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana sisi tunaweza kushinda.
And may the Lord add his blessings to the word. Now, my subject tonight is at Kadesh Barnea.
Basi Bwana na aongeze baraka zake kwenye neno. Sasa somo langu usiku wa leo ni huko Kadesh Barnea, na somo hili ambalo tunalizingatia kwa msingi mdogo tu kulileta hadi mahali ambapo Bwana akipenda.
And this subject that we have under consideration for just a little background to bring us to the spot to where the Lord willing, all this, of course, is never premeditated, just spoken by inspiration, just as it's given.
Haya yote bila shaka hayakupangwa awali, yanasemwa tu kwa uvuvio, jinsi tu yanavyotolewa. Sikuwahi kupata mafunzo ya kujifunza jinsi ya kulihubiri, nami nimeijaribu mara 4 ama 5 na kuyavuruga yote kabisa.
I never had schooling to learn how to preach it, and I've tried it 4 or 5 times and really made an awful mess out of it. I just don't know how to do it.
Sijui jinsi ya kulifanya, lakini kweli ninampenda na ninamtegemea yeye, nami najua ninyi nyote mnamtegemea pia.
But I do love Him, and I depend on Him, and I know you all do too. So now, in the beginning, this is a picture that God, a great drama of the Bible, that God has set in order here for us, for that by this we might prosper.
Kwa hiyo sasa, hapo mwanzo, hii ni picha ambayo Mungu, mchezo mkubwa wa kuigiza wa Biblia ambao Mungu ameweka taratibu hapa kwa ajili yetu, ili kwa huu tupate kufanikiwa.
I believe over in Hebrews, the 10th chapter, the 12th chapter, said, seeing that we are compassed about by such a great cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin that does so easily beset us, that we might run with patience the race set before us, looking to the author and finisher of our faith, the Lord Jesus Christ.
Ninaamini huko katika Waibrania mlango wa 10 ama mlango wa 12 ilisema, kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, tupate kupiga mbio kwa subira mashindano yaliyo mbele yetu, tukimtazamia mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, Bwana Yesu Kristo.
Now, all the Old Testament and all of its characters and characteristics was only a foreshadow of the wedge or the keystone, the New Testament that joined law and this dispensation together.
Sasa agano lote la kale na wahusika wake wote na tabia zao walikuwa tu ni kivuli tangulizi cha kabari au jiwe la msingi, Agano Jipya, kilichounganisha Torati na kipindi hiki cha wakati pamoja.
Many people have referred to this as the Christian dispensation, but it isn't.
Watu wengi wametaja hiki kama kipindi cha wakati wa Ukristo, lakini sivyo.
This is the Holy Spirit dispensation.
Hiki ni kipindi cha wakati wa Roho Mtakatifu.
The Christian dispensation lasted 3 years and 6 months.
Kipindi cha Ukristo kilidumu miaka 3 na miezi 6.
The law lasted for several hundred years.
Torati ilidumu miaka mia kadhaa.
And then the Christian dispensation is what bridged or keystone the New and Old Testament together.
Halafu basi kipindi cha wakati wa Ukristo ndicho kilishikamanisha ama kuunganisha Agano Jipya na la Kale pamoja.
And many times over in the Bible we see, and many times refer to the Acts of the Apostles, it's called.
Na mara nyingi katika Biblia tunaona, na mara nyingi tunarejea kwenye Matendo ya Mitume kinavyoitwa.
I always like to refer to it as the
Siku zote napenda kukitaja kama matendo ya Roho Mtakatifu ndani ya mitume.
Because the apostles were just man, but it was
Kwa sababu mitume walikuwa ni wanadamu tu, bali ilikuwa ni Roho Mtakatifu ndani ya mitume akileta huduma yake. Naye Roho Mtakatifu ni Roho wa Bwana Yesu Kristo aliyelishukia kanisa
to continue the works of the Lord
kuendeleza kazi za Bwana Yesu katika kuondoka kwake. Ni kutoa nuru ya Injili kwa nuru ndogo zaidi kuliko ilivyokuwa wakati Kristo alipokuwa hapa.
Like the moon
Kama mwezi na jua. Mwezi hujitokeza kutoa mwanga wakati jua halipo, mpaka linapoweza kuchomoza tena, ndipo mwezi unatoweka.
And the sun is such a bright
Na jua ni nuru angavu zaidi, hata huzima mwanga wa mwezi. Lakini mwanga wa mwezi ni nini? Ni uakisi wa jua kwenye mwezi.
And that is like Christ. When
Na hiyo ni kama Kristo alipokuwa hapa, yeye alikuwa nuru ya ulimwengu, akaenda zake na kuliangazia kanisa lake tena lipate kuiakisi nuru yake ulimwenguni leo hii, tupate nuru ya kutembelea mpaka atakaporudi. Ndipo basi yote kwa yote atapewa yeye, naye ataketi kwenye kiti cha enzi cha Mfalme Daudi na kutawala milele na milele.
Now, the Old Testament
Sasa Agano la Kale likiwa ni mfano mzuri sana, tunafananisha pale na kuona mambo hayo yote yaliyowapata hao watu, tupate kuangalia mifano.
Now, God being sovereign,
Sasa Mungu akiwa mwenye enzi, na kama vile nilivyokuwa tu nikifundisha leo katika nyumba ambayo nilialikwa nije kwa chakula cha kutwa, walitaka kujua kama wangewajua wapendwa wao wakikutana nao huko utukufuni. Vema, nikasema bila shaka tutawajua. Mnaona, tuko katika nini?
We have three
Tuna miili mitatu mbalimbali tunayoishi. Mmoja ni wa kibinadamu, huo mwingine ni wa mbinguni, na mwingine ni ule uliotukuzwa. Na basi kama tunafahamiana katika mwili wa mwanadamu, mwili unaopatikana na mauti, ni zaidi sana vipi tutafahamiana mmoja kwa mwingine katika mwili wa utukufu. Ni kama vile kama torati ingeweza kutoa kitu kizuri, ni zaidi sana vipi neema inaweza kutoa kitu kikubwa zaidi, kwa sababu ni kuu kuliko torati. Na ikiwa mwezi unaweza kutoa sehemu fulani ya mwanga, ni zaidi sana vipi jua litaangaza zaidi linapochomoza. Nasi bila shaka tutafahamiana. Na sasa ni kama tu kama ninavyosema, tunaendelea kukua katika maarifa. Mwanadamu, unajua zaidi sasa kuliko ulivyojua ulipokuwa mvulana au msichana mdogo, kwa sababu unapata hekima zaidi, na jamii nzima ya wanadamu inapata hekima zaidi. Lakini je, mliona ulimwengu wa wanyama haupati hekima zaidi? Unajua, unaishi katika makazi bora sasa kuliko babu yako alivyoishi, na pengine watoto wako wataishi katika makazi bora zaidi kuliko ulio nayo sasa. Lakini hivi majuzi tu, ninaamini katika Reader's Digest ama mahali fulani, nilikuwa nikisoma makala ambapo walichukua ndege mdogo na kumweka kwenye kizimba bila kitu cha kujengea kiota. Ndipo ikambidi kutaga mayai yake kwenye sakafu ya hicho kizimba, nao wakaangua makinda wa ndege, nao wakawachukua hao makinda na kuwaweka kizimbani bila kitu chochote cha kujengea kiota. Walipowaangua hadi vizazi 15, vizazi 15 mbalimbali, kuona kama ingebadilisha maumbile, basi hiyo ingechukua miaka 15, kwa sababu hao ndege wana kiota kimoja tu cha mayai kwa mwaka. Ndipo baada ya miaka 15 wakawafungulia wale vifaranga wengine mahalifa wake wa miaka 15 hajawahi kuwa na majani ya kujenga kiota wala chochote kile. Kisha wakamweka huyu ndege mahali fulani, na jambo la kwanza alilofanya lilikuwa ni kuondoka na kujenga kiota. Ndege wanajenga kiota chao kama tu walivyofanya katika bustani ya Edeni, lakini mwanadamu anaendelea kusonga mbele, anaendelea kupata hekima zaidi. Wote babu yako, kama nilivyosema, alikwenda kumwona nyanya kwenye mkokoteni wa Maksai. Baba yako alienda kumwona mama akiendesha farasi na kigari chake. Ilikwenda kumwona mke wangu katika gari la Ford muundo wa T. Mvulana wangu ana la silinda 8 liendalo kasi, vyovyote mnavyoliita. Pengine wajukuu wangu watakuwa na ndege.
That's the way we keep
Hiyo ndiyo njia tunaendelea kupiga hatua, kwa sababu tunayo nafsi. Sasa ndege hana nafsi, lakini sisi tunayo nafsi. Sisi si muumbaji, lakini tunaweza kupotosha. Sasa hatuwezi kuumba mbao, lakini tunaweza kuchukua mbao Mungu akiisha kuziumba na kujenga nyumba kwazo, kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu, wana na binti za Mungu.
No matter how fallen we are, still we have to recognize that we are sons and daughters of God.
Haijalishi tumeanguka jinsi gani, bado inatupasa kutambua kwamba sisi ni wana na binti za Mungu.
In our fallen state, we're still sons and daughters.
Katika hali yetu ya kuanguka, tungali ni wana na binti.
God makes a promise, God has to keep that promise.
Mungu hutoa ahadi, Mungu hana budi kutimiza ahadi hiyo.
Oh, I hope you see it.
Lo, natumaini mnaliona.
If you could only understand, church tonight, and realize, you wouldn't be going from pillar to post and joining this church and that church.
Laiti mngaliweza kuelewa, enyi kanisa, usiku wa leo na kutambua, msingekuwa mkitangatanga huku na huko na kujiunga na kanisa hili na kanisa lile.
You wouldn't be seeking after the things of the world to bring pleasure to you.
Hamngekuwa mkiyatafuta mambo ya ulimwengu kujiburudishia.
You wouldn't be seeking from one healing service to another.
Hamngekuwa mkitangatanga kutoka ibada moja ya uponyaji hadi nyingine.
You could take God at His word and know that it's over.
Mngeliamini neno la Mungu na kujua ya kwamba yamekwisha.
Certainly. When God makes a promise, He cannot move from that promise.
Bila shaka, Mungu anapotoa ahadi, hawezi kuondoka kwenye ahadi hiyo.
He's duty bound to keep His word.
Yeye anawajibika kulitimiza neno lake.
I heard someone saying, well, they would backslide and back, and that you could do that.
Nilimsikia mtu akisema, vema, wao wangerudi nyuma na kurudi, nawe ungeweza kufanya hivyo.
Well, I'm lost out with God. If you were ever found with Him, you'll never be lost with Him.
Naam, nimepotea pamoja na Mungu. Kama uliwahi kupatikana naye, hutawahi kupotea pamoja naye, kwa sababu Mungu hawezi kukuokoa halafu akupe kisogo na kukuondolea mbali.
Because God can't save you and then turn His back on you and turn you away. If He would, He defeats His own purpose.
Kama angefanya hivyo, angeshinda kusudi lake mwenyewe.
So He can't do that. So when God,
Kwa hiyo yeye hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo wakati Mungu tunapata hekima zaidi, lakini Mungu alikuwa asiye na kikomo kwanza kabisa.
we getting wiser, but God was infinite to begin with. He was perfect.
Alikuwa mkamilifu, hapati hekima zaidi.
He never gets any wiser. He's always the same.
Yeye ni yeye yule daima. Kwa hiyo kama janga fulani likitokea, naye Mungu akatenda hivi na hivi kwenye janga hilo, basi kama janga hilo likitokea tena, kama yeye hatendi vivyo hivyo, yeye alikosea alipotenda hapa.
So if a certain crisis arises and God acted such and such a way at that crisis, then if the same crisis arises again, if He doesn't act in the same way, He acted wrong when He acted here.
Mnaona?
See? So He has to be the same all the time, regardless of any age and how people can explain and try to take away the power of deity, I can't understand it.
Kwa hiyo hana budi kuwa yeye yule wakati wote, bila kujali wakati wowote. Na jinsi watu wanavyoweza kueleza na kujaribu kuondoa nguvu za uungu, siwezi kuelewa. Kwa sababu ikiwa Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, nguvu zake ni zile zile, mtazamo wake ni ule ule.
Because if Christ is the same yesterday, today, and forever, His power is the same, His attitude is the same, and just as He was then, He is now and will be forever.
Na kama tu alivyokuwa wakati huo, ndivyo alivyo sasa na atakuwa hivyo milele.
It just can't take nothing from Him.
Haiwezekani kabisa kuondoa chochote kutoka kwake.
That's all.
Hamna lingine. Na kama yeye aliinuka katika siku za safari yake duniani na kuwaponya wagonjwa ambao madaktari hawangeweza, akawaponya.
And if He rose in the days of His earthly journey and healed the sick that was beyond doctor's care and healed them, if He acted that way in that crisis, if He's the same yesterday, today, and forever, He's got to act the same way today, or He did wrong to them people.
Kama alitenda hivyo katika janga hilo, kama yeye ni yule yule jana, leo na hata milele, hana budi kutenda vivyo hivyo leo, la sivyo aliwakosea hao watu. Mnaona, kama yeye alitoa ahadi pale na ikabidi adumu nayo, akitoa ahadi hapa hana budi kudumu nayo, hana budi kudumu nayo.
If He made a promise there and had to stay with it, He makes a promise here, He's got to stay with it. He's just got to. There's nothing wrong with God and with His promise.
Mungu hana kasoro yoyote wala na ahadi yake.
The wrong is in us.
Kosa liko ndani yetu, hakuna imani ya kuliamini ama kumshikilia katika neno lake.
Not faith to believe it or to take Him at His word. Now, you see, if we had the jumping of the bird, we'd act like they did in the beginning.
Sasa mnaona, kama tungekuwa na akili ya ndege tungetenda kama walivyofanya hapo mwanzo, lakini tunakuwa werevu sana, tunauelezea vingine kabisa na kusema, lo, hicho kilikuwa ni cha wakati uliopita, nasi tunajenga hali nyingine tofauti.
But we get so smart, we explain all the world away and say, oh, it was in a day past, and we build another kind of a situation. Instead of taking God at His word, we just start a new organization.
Badala ya kuliamini neno la Mungu, tunaanzisha tu shirika jipya.
See? Well, this is the way God will do it, and that's the way God will do it.
Unaona? Vema, hivi ndivyo Mungu atakavyofanya na hivyo ndivyo Mungu atakavyofanya. Iwapo sisi kama tu ndege, wala hatukubadilika, wala hatukuwa na uhuru wa kujichagulia, tungeliamini tu neno la Mungu na hilo lingetosha, na ni hivyo tu.
If we were just like the birds and didn't change and wasn't on the basis of free moral agency, we would just take God at His word and that would settle it. That's all. God said so, so that's all there is to it.
Mungu alisema hivyo, kwa hiyo hakuna lingine.
How beautiful it is to find that the true and living God still lives today.
Inapendeza jinsi gani kuona kwamba Mungu wa kweli na aliye hai angali anaishi leo.
In the midst of all the chaos, still God lives and reigns.
Katikati ya machafuko yote, Mungu angali hai na anatawala.
Now, this covenant people, Israel, down in Egypt, on account of disobedience and of selling their brother Joseph, and was taken down into Egypt and was there 400 years under bondage.
Sasa watu hawa wa agano, Israeli, huko chini Misri, kwa sababu ya maasi na kumuuza ndugu yao Yusufu. Nao walipelekwa huko chini Misri na wakakaa huko miaka 400 chini ya utumwa.
I want you to notice, they never lost their covenant.
Nataka muone, kamwe hawakupoteza agano lao.
They lost their freedom, not their covenant.
Walipoteza uhuru wao, sio agano lao.
When God made the covenant with Abraham, Isaac, and Jacob, that He swore by Himself that He would save Abraham and his seed after him, God's duty bound to keep that promise.
Mungu alipofanya agano na Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwamba aliapa kwa nafsi yake kwamba angemuokoa Ibrahimu na uzao wake baada yake, Mungu anawajibika kutimiza ahadi hiyo. Naye amewajibika tu kwako juu ya ahadi hiyo kadri alivyokuwa kwa Ibrahimu juu ya hiyo ahadi.
And He's just as duty bound to you on that promise as He was to Abraham on the promise.
Hiyo ni kweli kama wewe ni uzao wa Ibrahimu.
That's right. If you're Abraham's seed, how do you become Abraham's seed?
Unakuwaje uzao wa Ibrahimu?
We that are dead in Christ take our Abraham's seed, says the Bible, and are heirs according to the promise.
Sisi tuliokufa katika Kristo tunachukua uzao wa Ibrahimu, Biblia inasema, na tu warithi sawasawa na ile ahadi.
Then God's just as duty bound to you as He was to Abraham.
Basi Mungu anawajibika kwako kadri alivyokuwa kwa Ibrahimu. Aise, hiyo ingeondoa woga wote kwake.
Hey, that would take all the fear out of it.
Mungu hataki uogope chochote.
God don't want you to be scared of nothing. Rest solemnly upon it.
Tulia kwa uchaji juu ya yale yeye aliyosema.
What we need today is some man that'll challenge the hour that we live in.
Tunachohitaji siku hizi ni mtu fulani ambaye atayapa changamoto majira tunayoishi.
Hiyo ni kweli.
That's right. In the day when discrepancy and everything else creeps in under the name of religion and so forth, and under the name of salvation, the gospel, we need somebody to be raised up among us like God raised up Moses to take the place in that day.
Katika siku ambapo hitilafu na kila kitu kingine kimenyemelea ndani, chini ya jina la dini na kadhalika, na chini ya jina la wokovu, Injili, tunahitaji mtu fulani kuinuliwa kati yetu kama vile Mungu alivyomuinua Musa kuchukua mahali hapo katika siku hiyo. Naam, hawakuwa wamepoteza agano lao, walikuwa wamepoteza uhuru wao.
Yes, they hadn't lost their covenant. They had lost their freedom. They were slaves, but the covenant still lasted.
Walikuwa watumwa, lakini agano lingali lilidumu.
And one day down there when they were groaning and crying under the taskmasters of Egypt because they had become slaves.
Na siku moja kule chini walipokuwa wakiugua na kulia chini ya wanyapara wa Misri, kwa sababu walikuwa watumwa.
I want you to notice this beautiful picture.
Na watakeni muone picha hii nzuri, na hii ingekuwa nzuri kwa washika sheria.
And this would be good for legalists. Listen, God never come down and said, now if you'll do certain things, if you'll do certain things.
Sikilizeni, Mungu kamwe hakushuka na kusema, sasa kama utafanya jambo fulani, ikiwa utafanya jambo fulani.
God's grace provided a Savior, Moses.
Neema ya Mungu ilitoa mwokozi Musa. Hiyo ni kweli.
That's right. Not under any conditions was Moses brought, but by sovereign grace God sent Moses.
Musa hakuletwa chini ya masharti yoyote, bali kwa neema kuu Mungu alimtuma Musa.
Not only a Savior, but grace provided a deliverer.
Sio tu mwokozi, bali neema ilitoa mkombozi, bila sheria yoyote, bila chochote.
Without any law, without anything. Just sovereign grace of God. He sent down Moses to be a deliverer and a savior of the nation, to bring them out.
Neema kuu tu ya Mungu alimtuma Musa kuwa mkombozi na mwokozi wa taifa kuwatoa.
When I think of that, then I begin to remember that the same God that was with the covenant people in Egypt is surely under all the strain and the indifference that the church is in tonight, He will, by the grace of His own send a deliverer.
Ninapowazia hilo, ndipo ninaanza kukumbuka kwamba Mungu yeye yule aliyekuwa pamoja na watu wa agano kule Misri, hakika ni chini ya dhiki ya kutojali ambako kanisa liko usiku wa leo, yeye kwa neema ya utu wake mwenyewe atatuma mkombozi.
We're just as certain to get an outpouring of the Holy Spirit in these last days as we're sitting in this church tonight.
Tuna hakika tu ya kumwagwa kwa Roho Mtakatifu katika siku hizi za mwisho kadri tunavyoketi katika kanisa hili usiku wa leo.
God has acted to the covenant people without any effort of theirs, but He sent freely from heaven
Mungu ametenda kwa watu wa agano bila juhudi yoyote yao, lakini yeye alituma bure kutoka mbinguni kwa watu wake wa agano tendo la neema juu ya ukuu wa ahadi yake alimtuma Musa.
to his covenant people an act of grace upon the sovereignty of his promise. He sent Moses. And in the same crisis, when the people was in bondage and under everything, the yoke of sin and sickness and trouble today, He's just as certain to send Jesus Christ the second time as He sent Moses in the first time.
Na katika matatizo yale yale, wakati watu walipokuwa utumwani na chini ya kila kitu, nira ya dhambi na magonjwa na shida leo hii, yeye ana uhakika wa kumtuma Yesu Kristo mara ya pili kama alivyomtuma Musa mara ya kwanza.
When the crisis arose, God acted in sovereign grace.
Matatizo yalipotokea, Mungu alitenda kwa neema kuu.
He's got to do the same thing under the same act, or he did it wrong when he acted back there.
Yeye hana budi kufanya jambo lile lile chini ya tendo lile lile, la sivyo alikosea alipotenda kule nyuma.
You see it?
Mnaliona?
What I'm trying to get at is this.
Ninachojaribu kufikia ni hiki.
The greatest sin I find in the church today is unbelief.
Dhambi kuu kuliko zote ninayoipata kanisani siku hizi ni kutokuamini.
That's the only sin there is.
Hiyo ndiyo dhambi pekee iliyopo.
There's no other sin but unbelief.
Hakuna dhambi nyingine ila kutokuamini. Ni kiasi gani cha hiyo ni usiku huko nje?
How much of that is night out there? How much is dark? You should say this much is dark, out of my hand is all dark.
Giza ni kiasi gani? Usingeweza kusema kiasi hiki ni giza, wakati kutoka mikononi mwangu ni giza tupu. Sasa kuna njia moja tu ya kung'amua na kuitambua dhambi.
Now there's only one way to designate and to determine sin.
Hiyo si kwa kama unakunywa pombe au kama unavuta sigara au kama unacheza kamari.
That isn't by whether you drink or whether you smoke or whether you gamble. It's designated this way because you are an unbeliever you do that.
Inang'amuliwa hivi kwa sababu wewe ni asiyeamini, ndiyo unafanya hivyo.
That's true.
Na hiyo ni kweli. Ati kwa sababu unacheza kamari, kwa sababu unasema uongo, kwa sababu unaiba.
Because you gamble, because you lie, because you steal. Those things are not sin.
Mambo hayo si dhambi.
That's the result of sin.
Hayo ni matokeo ya dhambi.
That's because that in you dwells a different spirit.
Hiyo ni kwa sababu ndani yako inakaa roho tofauti.
If you was a believer, a firm believer, those things would be as dead and dark as the night is before you.
Kama ungalikuwa mwaminio, mwaminio thabiti, mambo hayo yangekuwa yamekufa na giza kama vile usiku ulivyo mbele yako.
Certainly. See, those things are attribute of unbelief.
Bila shaka. Unaona, mambo hayo ni matokeo ya kutokuamini.
In St. John the third chapter, Jesus said that he that believeth not is condemned already.
Katika Yohana Mtakatifu mlango wa 3, Yesu alisema ya kwamba asiyeamini amekwisha kuhukumiwa.
You don't even get the first base.
Hata huufikii msingi wa kwanza.
You're condemned to begin with.
Umehukumiwa kwanza kabisa. Kwa hivyo haimaanishi kwamba unapaswa kuwa na kijiti cha kupimia kanisani mwako.
So that doesn't mean that you have to have a measuring stick in your church. If you do this, if you measure up to these rules, if you measure up to that rule, many times people will lay aside little things like that to belong to a church.
Ukifanya hivi, ukizingatia kanuni hizi, ukizingatia kanuni hiyo. Mara nyingi watu wataweka kando vitu vidogo kama hivyo wapate kuwa wafuasi wa kanisa, na jambo hilo lingali moyoni mwao, nao wanateleza na kulifanya.
And the thing is still in their heart and slip around and do it. But when a man has met God's requirements and been born again in the Spirit of God, those things are took out of his life.
Lakini wakati mtu ametimiza matakwa ya Mungu na kuzaliwa mara ya pili kwa Roho wa Mungu, mambo hayo yanaondolewa maishani mwake.
He doesn't want to do them.
Hataki kuyafanya. Je, ungeweza kumwazia nguruwe?
Could you imagine a pig? The pig will go to the pile of manure and he'll eat.
Nguruwe atakwenda kwenye lundo la samadi naye atakula.
I don't blame him, he's a pig.
Si mlaumu, yeye ni nguruwe.
That's what makes him do it. But you'll never get a lamb to do that because there's two natures.
Hilo ndilo linalomfanya afanye hivyo. Lakini hutawahi kumfanya mwanakondoo atende hivyo, kwa sababu kuna asili mbili. Nguruwe ana asili moja na mwanakondoo ana asili nyingine.
The pig has one nature and the lamb has another nature. And as long as you can keep that same nature in that pig, no matter how you try to clean him up, he'll be the same nature because he's a pig to begin with.
Na maadamu unaweza kuweka asili hiyo hiyo katika nguruwe huyo, haijalishi unajaribu kumsafisha kiasi gani, atakuwa asili ile ile, kwa sababu Yeye ni nguruwe kwanza kabisa. Na kwa hiyo mara nyingi tunawachukua watu na kuwaleta kanisani na kadhalika namna hiyo, kuwafanya washiriki wakati hawajaokoka kamwe. Hiyo ndiyo sababu siku hizi kuna kuchanganyikiwa jinsi hii kama kulivyo mbele za watu, hawajui waelekee upande gani. Wanaona watu wakikiri Ukristo wala hawana tofauti na ulimwengu. Ni kwa sababu huyo mtu hajawahi kukutana au kuzaliwa mara ya pili, kamwe hajamkubali Bwana Yesu, kamwe hajamwamini. Huenda wamesisimkwa, huenda walicheza, huenda walipaza sauti, huenda walinena kwa lugha, huenda walifanya mambo haya yote, lakini hawakumjia yule mtu Kristo Yesu, na kwa kweli wakazaliwa mara ya pili. Moyoni mwao vitu hivi hufa, asili hubadilishwa na mtu mpya anazaliwa.
Now, when Moses
Sasa Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Baada ya hayo akamuua yule Misri, lakini Mungu alikuwa pamoja naye huko Midiani, kisha akamrudisha. Na mbele ya kile kichaka kilichowaka moto siku ile, alipokea tukio ambalo lilidumu pamoja naye maadamu alikuwa yuhai. Na kama nilivyosema jana usiku, ndivyo ninasema leo kwamba mtu, haidhuru Musa alifundishwa vizuri kiasi gani, alijua theolojia kiasi gani, jinsi alivyokuwa mshiriki mzuri wa kanisa. Pia alikuwa na mwalimu mzuri, mama. Alilelewa chini ya kila kanuni ya elimu ambayo ingeweza kuletwa. Alikuwa mwana wa mfalme, lakini bado akijaribu kwa nafsi yake mwenyewe alishindwa kuvuka. Lakini katika dakika 5 mbele ya kichaka kilichowaka moto akawa mtu mpya. Jambo fulani lilitukia. Na kile tunachohitaji siku hizi katika seminari zetu sio kufundishwa theolojia nyingi sana, bali tukio la kichaka kinachowaka moto ambapo watu hushuka mbele za Mungu na kukutana naye uso kwa uso. Tunahitaji mpinzani siku hizi kama tulivyokuwa naye siku hiyo. Tunachohitaji ni wanaume na wanawake ambao wamekutana na Mungu na wanajua kile wanachozungumzia, sio mtu anayejaribu kufundisha kutoka katika kitabu fulani cha kanisa au theolojia fulani iliyo wazi. Tunachohitaji siku hizi ni mtu ambaye amekuwa mbele ya kichaka kinachowaka moto, amezaliwa mara ya pili na kubadilishwa na kufanywa kiumbe kipya. Hiyo ndiyo aina ya mtu tunayemhitaji siku hizi. Huyo ndiye mtu ambaye atakaa kwenye mstari wa vita bila kujali yajayo na yaendayo. Musa baada ya kupokea agizo lake alishuka akaenda Misri na kuwakomboa wana wa Israeli. Kosa moja kubwa tunalofanya na jambo moja kuu, kama ilivyokuwa siku hiyo ndivyo ilivyo siku hizi. Wakati tunaona ya kwamba Musa alishuka na kuwachukua wana wa Israeli na kuwatoa, maajabu yalikuwa yamefanyika. Sasa hili hapa, sitaki kuwaudhi, sitaki kuwatikisa au kuwang'oa ngozi, lakini natamani kuhubiri ukweli. Kuna jambo moja juu yake ndugu, ukweli kamwe hautakufanya upendwe na watu, lakini ukweli utakufanya kuwa mkweli. Hilo ni jambo moja zuri, na si ni afadhali uwe mwaminifu kuliko kuwa maarufu? Bila shaka afadhali hivyo. Sasa nawatakeni mjue ya kwamba wakati maajabu hayo yalipofanywa, miujiza ilifanywa, ishara na maajabu. Na walipotoka, Biblia ilisema umati wa watu waliochanganyikana ulitoka. Umati wa watu waliochanganyikana, baadhi yao waaminio, wengine wakijifanya wanaamini. Miujiza mikuu ilikuwa imefanywa. Watu walitoka nje wakidai kuwa waaminio, wala hawakuwa waaminio.
And that's where a great
Na hapo ndipo lundo kubwa la matatizo yetu lilipo siku hizi. Tunaweza kuweka kidole chetu juu yake. Ni wanaume na wanawake wanaokuja kanisani na kudai kuwa waaminio, wala si waaminio. Nimelipata mimbarani, nimelipata kwenye mstari wa maombi, nimelipata kila mahali ambapo wanaume wanaingia na wanawake ambao walisema mimi ni mwaminio na kudai kuwa ni mwaminio, wala si waaminio. Na hilo ndilo lililoanzisha matatizo ya Israeli walipofikia mahali ambapo waliona watu hawa wametoka nje. Hakika mambo ya kimbinguni yalikuwa yamefanywa. Hilo ndilo tunalopata katika milki zetu siku hizi katika makanisa yetu. Mungu amejitokeza jukwani, anaponya wagonjwa, amewafufua wafu, ameyafungua macho ya vipofu, huwafanya viziwi kusikia, mabubu kunena, anawaponya viwete, anaondoa kansa kutoka kwa watu. Sisi hilo haliwezi kukanushwa. Hiyo ni kwa maelfu. Na wakati mmoja ilianza kutoka papa hapa kwenye barabara ya 8 na ya Penn, na sasa kote duniani, pamoja na mioto 10,000 ya uamsho inayowaka juu ya vilima vya kila taifa la makafiri na kwingine kote. Ishara na maajabu yanafanywa, mambo makubwa yanaendelea.
Mungu anatenda kazi. Tuko kwenye wakati wa mwisho, njia panda ya wakati. Kwa hiyo tunaona katika hili unatokea umati wa watu waliochanganyikana. Mara nyingi watu wa Mungu wakisema, naam, ndivyo nilivyo, nitafanya hivi. Nasi tunaona ya kwamba watu hao walikuwa wa kimwili.
Just as soon as the first little strain
Mara tu tatizo la kwanza lilipoinuka, wakatamani kurudi Misri. Walitaka viungu vya vitunguu saumu, walitaka samaki wa mtoni, walitaka vitunguu na vitunguu saumu, walitaka vitu walivyokuwa navyo huko Misri.
That's a beautiful and a perfect
Huo ni mfano mzuri na mkamilifu wa mshiriki wa kimwili wa kanisa siku hizi. Anapenda mambo ya ulimwenguni kwa sababu yeye si wa Mungu. Biblia ilisema, ukiipenda dunia au mambo yaliyo katika dunia, kumpenda Mungu hata hakumo ndani yako. Na Kristo yuko sahihi katika matamshi yake yote, na hiyo ni kweli. Na siku hizi tunaona watu wakitoka nje.
Oh, I wish
Lo, laiti Mungu kwa namna fulani angaliweka hili upande wa kushoto chini ya ubavu wa tano na kulishindilia ndani. Mtu, haijalishi unajaribu kujifanya kiasi gani, tatizo likitokea, mtu ataonyesha uzuri wake na ubaya wake chini ya matatizo. Mchukue Mkristo wakati mwingine na umweke chini ya matatizo, uone jinsi anavyotenda, nawe unaweza kujua jinsi alivyoumbwa. Kila mtu anaweza kwenda vizuri, kila mtu anaweza kumsifu Bwana wakati Roho Mtakatifu anashuka katika kusanyiko la watu, lakini hebu matatizo yazuke, uone yatakayotukia. Angalia yatakayotukia basi, kisha unaanguka kote. Je, wewe ni mmoja wa umati wa watu waliochanganyikana? Wewe ni mtu ambaye huwezi, kama usemi wa mitaani unavyosema, huwezi kulimeza. Hivyo ndivyo, huwezi kulistahimili. Ndugu, kama umeenda hivyo, kurudi nyuma na juu chini na kuingia na kutoka, mbona usije Kalvari na kujifia mwenyewe na kuzaliwa mara ya pili kwa Roho wa Mungu? Amina. Jioneni aibu ninyi mnaokiri Ukristo, ninyi mnaoishi makanisani mwenu. Hatuna wafuasi hapa, mnakuja tu hapa. Ninyi ni wa makanisa yote mbalimbali, lakini ninyi watu mnaokiri kuwa Wakristo halafu mnaishi kitu nje ambacho sivyo mlivyo, ninyi ni fedheha kwa jamii ya Bwana Yesu Kristo. Amina. Ninyi mnaokiri kuwa Wakristo na mnaona haya kuliamini neno lake au kushuhudia nguvu na utukufu wake wakati wowote, wewe ni fedheha kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Amina. Hiyo ni kweli, hiyo ni sawa. Simama kwa neno, utumbukie au uzame, simama kwenye neno lake. Ilimbidi Ibrahimu kufanya hivyo na kuviita vitu ambavyo havikuwepo kana kwamba vilikuwepo. Alimwamini Mungu na ikahesabiwa kuwa ana haki. Tunachohitaji leo hii ni kuondolewa uti wa matamanio, ndipo uti wa mgongo uwekwe katika Ukristo. Upo. Kitu tunachohitaji ni baadhi ya Wakristo waliozaliwa mara ya pili, wanaume kwa wanawake, ambao watakapoona shida ikitokea hawataikimbia, hawataanguka, hawatakimbia huku waishiriki, lakini mwanamume au mwanamke ambaye atasimama na kuonyesha rangi zao. Hata marafiki zako watakuthamini zaidi ikiwa utafanya hivyo. Ni mwanamume gani asiyemthamini mwanamke? Acha awe na sura mbaya kama uzio uliotengenezwa kwa udongo na kupakwa viluilui. Acha awe na sura mbaya awezavyo kuwa, lakini hebu awe mama mwenye heshima katika tabia vya kutosha kuyasimamia maadili ya mwanamke. Hakuna mwanamume nchini ambaye hatamvulia kofia kama ana wakia wa mume ndani yake. Na kama mwanamume akikabiliana na hilo akiwa mwana wa Mungu aliyeanguka, Mungu mwenyewe atawazia nini juu ya mtu ambaye atasimama juu ya imani yake kuita kweli kweli na uongo uongo? Tunachohitaji leo hii ni uamsho mzuri wa kale wa Mtakatifu Paulo na Roho Mtakatifu wa Biblia kurudi kanisani tena. Kuna mengi sana ya huku kutokuwa na msimamo na kufanya yasiyofaa kwa jina la Ukristo, kuondoa umadhehebu mwingi, theolojia nyingi, elimu nyingi sana. Wala sijaribu kuunga mkono. Watu hawatembei hata hivyo vilema kadri kanisa lilivyo. Hili hapa, kadri kanisa lilivyo kilema, elimu sio gango lako, imani yako ndiyo gango lako. Amina. Kweli, elimu haitalifanikisha, madhehebu hayatalifanikisha kamwe. Hakutawahi kuwa na shirika litakaloweza kuchukua nafasi ya lile tukio la chumba cha juu. Kamwe hakutakuwa na shule itakayochukua mahali pa Pentekoste. Haiwezekani, si kwa nguvu wala kwa uwezo, bali kwa Roho wangu, asema Bwana.
That's what we need today.
Hilo ndilo tunalohitaji leo, kurudi kwenye ule ujuzi wa Biblia. Wakristo waliozaliwa mara ya pili wameoshwa katika damu ya mwanakondoo, wakafanywa weupe, kuzaliwa upya, waliozaliwa mara ya pili.
Kile ulimwengu unachohitaji siku hizi, uamsho, uamsho wa mtindo wa kale, aina ile aliyokuwa nayo Mtakatifu Paulo yapata mwaka wa 66 AD.
A revival, old-time revival, kind that St. Paul had in about AD 66.
Sasa ndugu yangu, dada, tunautazama umati huu wa watu waliochanganyikana ukipanda.
Now, my brother, sister, we watch this mixed multitude going up. After a while, they begin to complain.
Baada ya kitambo wanaanza kulalamika. Hilo ndilo tunalopata katika kila mwenendo wa Mungu.
That's what we find in every move of God. That's what you Methodists find in your church.
Hilo ndilo ninyi Methodisti mnaona katika kanisa lenu.
That's what you Baptists find in your church.
Hilo ndilo ninyi Baptisti mnalopata katika kanisa lenu, ninyi Presbiteri, wa Pentekoste, yeyote yule mnawapata.
You Presbyterians, Pentecostals, whoever you are.
Ni umati wa watu waliochanganyikana.
There's a mixed multitude.
Ndivyo ilivyokuwa wakati John Wesley alipokuwa na uamsho huko nyuma kabisa katika karne ya 17, umati wa watu waliochanganyikana uliingia.
That's what it was when John Wesley had a revival. Way back in the 17th century, a mixed multitude went in.
Wakati Martin Luther alipokuwa na uamsho, umati wa watu waliochanganyikana ulipanda.
When Martin Luther had a revival, mixed multitude went up. When the Baptists, but John Smith had a revival, a mixed multitude went up.
Wakati Baptisti wakiongozwa na John Smith walipokuwa na uamsho, umati wa watu waliochanganyikana ulipanda.
When the Pentecostal had a revival, a mixed multitude went up.
Wakati Pentekoste walipokuwa na uamsho, umati wa watu waliochanganyikana lilikwea.
That's exactly what lays on the shelf.
Na hilo ndilo hasa linaloliweka kwenye rafu. Kama ingalikuwa watu walio halisi kabisa, wangebakia kanisani na wangewaombea hawa wengine watoke na kuendelea.
If it was a real genuine audience would have stayed in the church and would have prayed these others out. And around there'd still be a revival in the Methodist, Baptist, Presbyterian, and Pentecostal church.
Bado kungekuwa na uamsho katika kanisa la Methodisti, Baptisti, Presbiteri na la Kipentekoste.
The mixed multitude.
Ni umati wa watu waliochanganyikana.
They went out.
Wakatoka. Mara tu walipofika kule, wakaanza kulalamika.
As soon as they got over there, they began to complain.
Walikuwa tu wamekaa huko nje jangwani miezi mitatu, wakaanza kusema, lo, laiti ningalikuwa na kitunguu saumu, laiti ningalikuwa na kitunguu.
They'd only been out in the desert 3 months. They begin to say, oh, if I had some garlic. If I had some leek. They were out there and had substituted angels' food for garlic and was complaining.
Walikuwa huko nje na walikuwa wamebadilisha chakula cha malaika na kitunguu saumu, huku wakilalamika. Kwa nini?
Why, their gastronomy wasn't able to digest angels' food.
Matumbo yao hayakuweza kumeng'enya, kumudu chakula cha malaika.
That's what's the matter today.
Hiyo ndiyo shida siku hizi.
We haven't had an old-time Holy Ghost revival, and our spiritual gastronomy is not able to digest real good old-fashioned Holy Ghost holy revival.
Hatujawa na uamsho wa kale wa Roho Mtakatifu, nayo matumbo yetu ya kiroho hayawezi kumeng'enya uamsho halisi mzuri wa mtindo wa kale wa Roho Mtakatifu kushikilia uamsho.
Hammer, we need a doctor's prescription.
Vinginevyo tunahitaji maagizo ya daktari.
Jesus prescription.
Hayo ni maagizo ya Daktari Yesu ambayo yatatuweka sawa.
That'll put us right.
Bila shaka hawashikilii, wanaendelea, wanarudi nyuma.
Certainly, they don't hold on, they go on, they go back. Just the first little thing, rise up, complain, fuss, feud.
Kitu kidogo tu cha kwanza kinapotokea, wanalalamika, wanagombana, wanazozana, wanachukua.
They take a church that gets one of them things started, it's like a cancer.
Mojawapo ya mambo hayo linapoanza kanisani ni kama kansa, itaua kanisa zima.
It'll kill the whole church. Right. In order to get that started, get it out.
Hiyo ni kweli. Hilo linapoanza tunapaswa kuliondoa.
Now, when they wasn't gone very far now, think eating angels' food come down from heaven and was complaining.
Sasa wakati hawakuwa wamekwenda mbali sana, sasa wazia wakila chakula cha malaika kilichoshuka kutoka mbinguni, nao walikuwa wakilalamika, nao walikuwa wakinywa maji kutoka katika mwamba uliopigwa, maji safi matakatifu ya uzima, nao walikuwa wakilalamika, walitaka maji ya matope ya Nile.
And they were drinking water from a smitten rock, the pure holy waters of life, and was complaining they wanted the muddy waters of the Nile.
Ndivyo ilivyo siku hizi.
What is it today? People say, oh, preacher, you're too narrow-minded.
Watu wanasema, lo, mhubiri, wewe una akili finyu sana, unaondoa raha zote kanisani unapoanza kuhubiri dhidi ya mambo ya aina hii na mambo ya aina ile.
You take all the pleasures away from the church when you go to preaching against these kind of things and that kind of things. Brother, if the church stood where she professes today, she would love the things of God and hate the things of the world.
Ndugu, kama kanisa lingesimama mahali linapokiri siku hizi, lingeyapenda mambo ya Mungu na kuchukia mambo ya ulimwengu. Tuna umati wa watu waliochanganyikana.
A mixed multitude.
Hiyo ndiyo shida siku hizi, umati wa watu waliochanganyikana, watu wanaotamani mambo ya ulimwengu, nao wanataka kuendelea kucheza na kanisa.
That's what we have. A people who desire the things of the world and want to pedal along with the church. That's what causes them to stumble and fall.
Huo ndio unaowafanya wajikwae na kuanguka.
That's what shuts all prayer meetings.
Huo ndio unaofunga mkutano wa maombi. Hivyo ndivyo wamejipanga na kila namna ya vyama kanisani na kuondoa madhabahu kwenye benchi ya mbele, na moto pekee lililo nao ni kwenye orofa ya chini.
That's what organized all sorts of societies in the church. The altars off the and the only fire starts in the basement.
Huo ndio unaomwambia mhubiri kuhubiri kwa dakika 15 na kuyafanya kwa rozari ama ndege wekundu ama chochote kile.
That's what tells the preacher to preach 15 minutes and make it by the roses or red birds or something.
Lakini nawaambia, kanisa lililozaliwa mara ya pili la Mungu aliye hai linataka kusikia Injili.
But I tell you, a born-again church of the living God wants to hear the gospel because a man that's born of the Spirit of God, Jesus said that the man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God.
Maana mtu aliyezaliwa kwa Roho wa Mungu, Yesu alisema ya kwamba mtu hataishi kwa mkate pekee, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Certainly did.
Hakika alisema.
Mixed multitude.
Umati wa watu waliochanganyikana wakapanda juu.
They went up. Yes, they left the great positions of Egypt, boasting in their material ideas, in their mechanical devices, in their medical science, in the way that they had it in their science.
Naam, walikuwa wameacha nyadhifa zao kuu za majivuno za Misri, wakijivunia mawazo yao ya mali katika vifaa vyao vya mitambo, katika sayansi yao ya tiba, jinsi walivyokuwa katika mitambo yao.
They were boasting of their position.
Walikuwa wakijivunia nyadhifa zao.
They left that to turn with the physician.
Waliacha hizo wapate kusafiri na yule tabibu mkuu, nao walikuwa wangali wanalalamika.
And was still complaining.
Je, hiyo si ni kama tu umati wa watu waliochanganyikana siku hizi?
Isn't that just like the mixed multitude today?
Na muda si muda, mwajua, walifika mahali paitwapo Kadesh Barnea.
And the first thing you know, they come to a place called Kadesh Barnea. Kadesh Barnea is the judgment seat was the judgment seat of the world.
Kadesh Barnea ndicho kiti cha hukumu, ilikuwa kiti cha hukumu cha ulimwengu.
The real name of the place, the meaning of it, was a great super spring that bubbled up to this Right there
Jina halisi la mahali hapo, maana yake ilikuwa chemichemi kubwa mno Iliyobubujika karibu na kundi hili la mitende lililosimama jangwani, ambapo baadhi ya vibanda vidogo vilivyoitwa jiji, makao ya taifa la watu au watu wachache. Na wakati wote pale zile chemchemi ndogo sana zilizobubujika kila mahali zilipata maji yake kutokana na chemchemi hii kubwa mno. Ni picha nzuri jinsi gani ya kanisa huko nje jangwani, ambapo kila kitu ilibidi kuja Kadeshi kupata maji. Ilibidi kila kitu kuja Kadeshi kupata maji. Na kwa hiyo hiyo chemichemi moja kubwa ilichangia chemichemi hizo zingine. Huo ni mfano wa mbinguni. Huo ni mfano wa kiti cha hukumu cha Mungu, ambapo hukumu inaanzia kwenye nyumba ya Mungu. Na pale ambapo chemchemi hii moja kuu ilimwagia na chemchemi hizo zingine ndogo ndogo zikatoka kwake, maana yake mbingu ikiwa ndiyo kiti cha hukumu cha Kristo, na makanisa yote yanatoa uzima, maji katika kiti cha hukumu, popote pale watu wanapokuja kanisani kuhukumiwa. Shida yake ni kwamba siku hizi watu huja kanisani na wanapigwa pigwa mgongoni na kadhalika. Ni kwa sababu wanalipa kwenye sahani ya sadaka, kwa sababu wanakuwa shemasi, kwa sababu wanakuwa kitu kingine cha kanisa, au ama wanaweza kuendesha gari bora zaidi, au wanaweza kuvaa nguo nzuri zaidi, au kitu kama hicho. Unaheshimiwa na unapigwa pigwa mgongoni. Ndugu, tunachohitaji siku hizi ni wahubiri wa mtindo wa kale ambao wataita nyeusi nyeusi na nyeupe nyeupe, kama vile Yohana Mbatizaji alipotoka katika nyika ya Uyahudi. Hakuwa amevalia vizuri sana, alikuwa amejizungushia kipande cha ngozi ya kondoo na mshipi wa ngozi, amejizungushia kitambaa cha singa za ngamia, naye akatoka akihubiri toba. Ndipo Herode alipomchukua mke wa Filipo ndugu yake, naye alikuwa amemuoa, akaja pale mkutanoni. Ninaweza kuwazia shemasi akisema, usihubiri juu ya ndoa na talaka usiku wa leo, kwa maana kuna mtu mashuhuri miongoni mwetu usiku wa leo. Usifanye kitu kama hicho. Nanyi mwaweza kuwazia mtu aliyepokea Roho Mtakatifu katika tumbo la uzazi la mama yake akiachilia kitu chochote ambacho ni dhambi. Yohana Mbatizaji alimpokea Roho Mtakatifu miezi 3 kabla hajazaliwa. Alikuwa amekufa tumboni mwa mama yake. Jina la Yesu lilipotajwa kwa mara ya kwanza, alirukaruka ndani ya tumbo la mama yake. Je, unaweza kuwazia mtu aliyempokea Roho wa ubatizo wa Roho Mtakatifu miezi 3 kabla hajazaliwa akipatana na mambo ya dunia? Akatoka moja kwa moja na kutia kidole chake chini ya pua yake na kusema, si halali kwako kumchukua. Hiyo ndiyo njia. Iligharimu kichwa chake, lakini yeye ni asiyepatikana na mauti usiku wa leo miongoni mwa wale waliokombolewa katika ulimwengu ule mwingine. Amina. Hilo halipendwi na watu, lakini ni ukweli. Amina. Angalieni, msishtuke ninaposema amina, inamaanisha na iwe hivyo. Naam, hiyo ni kweli. Sasa najua mimi husisimkwa kidogo mara moja moja. Unafikiri nimesisimkwa, lakini sivyo. Najua mahali nilipo. Ninajua mahali nilipo hasa, najua ninachozungumzia.
I know who I'm talking about.
Najua ninayezungumza habari zake, Bwana Yesu Kristo. Angalieni jinsi linavyopendeza.
And they began to
Nao wakaanza kunung'unika na kulalamika, ndipo hatimaye wakaletwa Kadeshi. Basi walipokuja Kadeshi, kiti hiki cha hukumu, ndipo kitu hicho chote kikakusanywa pamoja.
And some glorious day, and I believe that day is
Na siku moja tukufu, nami ninaamini siku hiyo imekaribia sasa hivi, wakati kutakuwa na utengano kati ya mema na mabaya. Na ninaamini ninaweza kuthibitisha vya kutosha kwa mamlaka ya kimaandiko ya kwamba alama ya mnyama na muhuri wa Mungu ama watu wa Mungu itatokea hivi karibuni, na hata sasa inatendeka.
The mark of the beast.
Alama ya mnyama ni alama ya ukengeufu. Alama ya mnyama ni wale walioikataa kweli, walitobolewa masikioni wapate kuwa makosani siku zao zote. Wale wanaopokea muhuri wa Mungu ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Waefeso 4:30 inasema, msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi wenu.
It's come to a place where a person
Imefika mahali ambapo mtu hawezi kusimama hivi hivi tena. Hiyo ni kweli. Ni kama tu jamaa akijaribu kwenda mbinguni. Alikuwa na tikiti kadhaa. Yule mtu akamuuliza wakati alipopanda treni, akasema, tiketi hizo nyingi ni za nini? Moja yazo ilikuwa ni ya Methodisti, moja ya Baptisti, moja ya sayansi ya Kikristo, moja ya Adventista ya Sabato, moja ilikuwa ya kila kitu. Akasema, umenunua tiketi hizi zote za nini? Akasema, vema, nitakuambia bwana. Akasema, mmoja aliendelea kusema hili lilikuwa ni la kweli na lile ni la kweli, ndipo nikayajaribu yote. Akasema, nilifikiri nilete tiketi kutoka kwa kila moja yao, naye akatiwa hatiani. Ndugu, Kuna njia moja tu ya kufika mbinguni, hiyo ni kupitia Kristo Yesu, kuzaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu. Mtu asipozaliwa mara ya pili hataingia ule ufalme, alisema Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Ni siku ya jinsi gani tunayoishi, ewe rafiki? Ni wakati wa jinsi gani tunaoishi? Ni badiliko la jinsi gani? Ni mtikiso wa jinsi gani? Mungu daima amelithibitisha kanisa lake. Mungu atafanya hivyo daima. Sisemi wote waje kwenye maskani ya Branham. Sitasema wote waende Wall Street. Sisemi wote waende kwenye kanisa la Kikristo ama kanisa lolote lile. Ninasema ya kwamba Mungu katika kila kanisa anao washiriki wake, anao washiriki wake wa mwili wake ambao wamezaliwa mara ya pili, na hao ndio walio wa kweli kwa Mungu. Hao ndio wanaompenda Bwana Yesu kwa moyo wao wote na kwa nafsi yao yote. Utawakuta wakisoma Biblia yao katika mkutano wa maombi, wakifanya kila wawezalo kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hiyo ni kweli, lakini umati wa watu waliochanganyikana una nguvu mno hata kupita kiasi, na wanajaribu kuwavuta nyuma, kuwaingiza katika mambo ya ulimwengu. Unachopaswa kuwa nacho siku hizi ni Kadesh Barnea nyingine. Hiyo ni kweli, ambapo hukumu huanzia. Basi ilikuwaje? Kora alisimama na kusema, kuna watu wengi zaidi watakatifu mbali na Musa, naye akakusanya kundi kubwa pamoja. Ndipo anatoka basi pamoja na kundi hili kubwa na kusema, sisi ni manabii, nasi ni hiki, nasi ni kile.
And what happened? God told Moses, said,
Basi ilikuwaje? Mungu akamwambia Musa akasema, jitenge naye. Ndipo akaifungua ardhi na kuwameza. Huo ndio ulikuwa mwisho wa wanung'unikaji hao na mwisho wa wale watu walioambatana na Kora.
Then what happened?
Basi nini kilitokea? Mungu akasema, tutanini? Akamwambia Musa, watume baadhi ya wapelelezi wakaipeleleze nchi tunayokwenda, ambako nimewaahidi. Iwapo Mungu aliwaambia ilikuwa ni nchi nzuri, kama Mungu alitoa ahadi zake zote, hilo lilionekana kana kwamba linapaswa kumridhisha mtu yeyote, kama Mungu alisema hivyo. Sasa tutapiga kelele kila wakati, Bwana asifiwe kwa hilo. Lakini ndugu, Mungu yeye yule aliyewatolea ahadi hiyo anatutolea kila ahadi aliyowapa. Kwa nini tuishuku? Unajaribu kusema nini, ndugu Branham? Je, ni umati wa watu waliochanganyikana? Naam, hasa, hiyo ni kweli. Ni umati wa watu waliochanganyikana. Nasi tuko Kadeshi sasa hivi ambako mtanini watu mashuhuri nchini. Tumekuwa na Jack Shuler, Billy Graham, tumekuwa na Oral Roberts, Tommy Hicks, Tommy Osborne. Tumekuwa na watu wengi hodari walioenda huku na huko kote katika taifa hili. Na usiku wa leo kuna vilabu vingi vya kuuza pombe haramu kuliko makanisa, na vinaendelea kupanuka. Kuna nini? Kuna umati wa watu waliochanganyikana. Hebu niwaambieni jambo fulani. Hebu taifa hili si kwamba tuliagize saa moja siku fulani iliyotengwa kwa ajili ya mkutano wa maombi ambapo takriban 1% ya 1,000 watajaribu kuhudhuria. Hebu taifa hili zima limgeukie Mungu na kubomoa kila kilabu cha pombe haramu, libomoe kila kiwanda cha pombe na kubomoa kila mahali pa kunywea pombe na vitu vyote, na kuwavua wanawake maskini kaptura hizi chafu na kuifanya kuwa hatia ya kifungoni kuzivalia barabarani, na kuyasafisha makazi na nyumba na kanisa, na kuwaweka wahubiri nyuma ya mimbara badala ya namna fulani ya watoa hotuba, kusababisha uamsho wa mtindo wa kale ambapo wanaume na wanawake watamlilia Mungu. Tutakuwa na uamsho ambao utaenea nchini, na ndio ulinzi bora zaidi ambao tumewahi kuwa nao.
The only thing in the world that'll stop the
Ndicho kitu pekee ulimwenguni kitakacholizuia bomu la atomiki. Una kimbilio la bomu chini ya ubawa wake. Amina, hiyo ni kweli. Angalieni, Kadesh Barnea ilifikia mahali ambapo ilibidi kuwe na hukumu. Ndipo Musa akawachagua 12, mmoja kutoka katika kila kabila, kisha akawatuma waende kuipeleleza nchi. Waliporudi, laiti mngaliona ni taarifa ya jinsi gani! Lo, wakasema ni nchi nzuri. Lo, ni nchi ya ajabu, imejaa maziwa na asali. Lakini 10 kati yao wakasema, hatuwezi kuiteka, hatuwezi. Lo, kasema tulikutana na Waamori, Wamidiani na Wakanaani na wote hao. Bona tulionekana kama panzi kando yao. Hao ni jamaa wakubwa mno, nayo miji yao yote imezingirwa na kuta, wala kamwe hakuna njia ya sisi kuingia ndani. Lo, mioyo yetu inazimia ndani yetu, hatuwezi kuichukua. Na kura ya maoni ya watu wengi, watu wakaipokea. Lakini hapo walisimama watu wawili, mmoja jina lake Kalebu na mmoja jina lake Yoshua, ambao walileta kichala cha zabibu kilichowalazimu watu wawili kukibeba. Kalebu akasema, tulieni mbele ya yule nabii, tulieni. Akasema, tuna uwezo wa kuiteka.
Hima twendeni tukaitamalaki mara moja.
Go get it immediately.
Tunachohitaji katika majira haya ni mtu wa kuisahi ahadi ya Mungu mbele ya watu.
What we need in this hour is a man that sounds the promise of God before the people.
Mungu aliahidi kumwagwa kwa baraka za Kipentekoste katika siku za mwisho.
God promised the pouring out of the Pentecostal blessing in the last days. I mean a real Pentecostal pour out.
Ninamaanisha kumwagwa halisi kwa Kipentekoste, na wakati wa kuja kwake umewadia.
And it's time for it to come. Another Kadesh Barnea has arrived.
Kadesh Barnea nyingine imefika. Naam Bwana. Walisema tunaweza kabisa kufanya hivyo.
We can well do it. Sure we can do it. What was it?
Hakika tunaweza kufanya hivyo.
Those cowardly church members was looking through what they could see with their eyes.
Ilikuwa ni nini? Hao wafuasi waoga wa kanisa walikuwa wakiangalia kile walichoweza kuona kwa macho yao, lakini Kalebu na Yoshua walikuwa wakiangalia ahadi ya Mungu.
But Caleb and Joshua was looking to God's promise.
Sijali walikuwa na upinzani kiasi gani, jinsi hao majitu walivyoonekana wakubwa, jinsi nyua zilivyoonekana kubwa, walikuwa wanaangalia ahadi ya Mungu.
I don't care how much opposition they had, how big the giants looked, how big the fences looked, they were looking to God's promise.
Na kila mwanamume na mwanamke usiku wa leo anayetaka kuendelea pamoja na Mungu hazingatii yale ulimwengu usemayo, kama tunaweza au hatuwezi.
And every man and woman tonight that wants to go on with God don't pay attention what the world says, whether we can or whether we can't. God promised it, and that settles it.
Mungu aliliahidi na hilo la tosha.
Amen. God said so.
Mungu alisema hivyo. Na alipenda hilo.
I like that. When God says so, that settles it forever.
Mungu anaposema hivyo, hilo la tosha milele. Na waambia usiku wa leo, tumekuwa na kujifanya kwingi kwa uongo, tumekuwa na imani nyingi za kujibunia, tumekuwa na upuuzi mwingi ambao ulifanywa kwa maonyesho.
I tell you tonight, we've had a lot of false pretense. We've had a lot of make-up-belief. We've had a lot of stuff about for a show. Certainly, the devil always throws his forerunners out yet as a counterfeit to scare the people.
Bila shaka, Ibilisi daima hukutupia watangulizi wake kama kitu cha bandia apate kuwatisha watu. Tumekuwa na Pentekoste ya uongo, tumekuwa na mvua ya uongo, tumekuwa na hiki na kile cha uongo.
We've had a false Pentecost. We've had a false rain. We've had a false this and that. But in the midst of every bit of it, there's a genuine baptism of the Holy Spirit.
Lakini katikati ya kila sehemu yake kuna ubatizo halisi wa Roho Mtakatifu, kuna baraka halisi ya Kipentekoste tena, kuna uponyaji halisi wa kiungu, kuna Roho wa kweli, kuna watu wa kweli, na wakati wa maandamano umewadia.
There's a genuine Pentecostal blessing again. There's a genuine divine healing. There's a genuine There's a genuine people. And it's time for the march.
Hiyo ni kweli.
That's right.
Watu kwenye saa ya uamuzi sasa.
People at the hour of decision now. You've got to make up your mind.
Inakubidi kufanya uamuzi.
This church has got to make up its mind.
Kanisa hili halina budi kufanya uamuzi. Kila mtu hufikia mahali ambapo kuna saa muhimu sana.
Every man comes to a place where there's a crucial hour.
Kulikuwa na wakati muhimu uliofika ambapo ilibidi ujiamulie.
There was a crucial time come where you had to make up your mind. A judgment seat you was there.
Kiti cha hukumu ulikuwa humo.
You had to say, I am guilty or I am not guilty.
Ilikubidi kusema nina hatia au sina hatia.
When you're standing before the judge, you've got to make up your mind.
Unaposimama mbele ya hakimu, huna budi kujiamulia. Na usiku wa leo maskani ya Branham haina budi kujiamulia, ama tutaendelea mbele au turudi nyuma.
And tonight the Branham Tabernacle got to make up its mind. We'll either go on or go back.
Hiyo ni kweli.
That's right. You're going back to garlic and leek and stuff of Egypt, or you're going on into the food to the promised land where God made a promise.
Mnarudi kwenye vitunguu saumu na vitunguu na upuzi wa Misri, ama mnasonga mbele kwenye chakula cha malaika kwenye nchi ya ahadi ambapo Mungu alitoa ahadi.
You're going on to an old-fashioned Holy Ghost revival, or you'll be wishy-washy, around like a robin on an apple until the day you die.
Tunakwenda kwenye uamsho wa mtindo wa kale wa Roho Mtakatifu, au utakaa bila msimamo, ukitangatanga huku na huko na kudonoa kama robini kwenye tofaa hadi siku utakapokufa. Huna budi kufanya uamuzi.
Got to make your decision. You can't go on.
Huwezi kuendelea. Kwa nini kusitasita kati ya mawazo mawili?
Why halt ye between two opinions, said Elijah.
Akasema Eliya.
God be God, serve him. If he's not God, then don't serve him.
Mungu akiwa ndiye Mungu, mtumikieni. Ikiwa yeye si Mungu, basi msimtumikie. Ikiwa ujuzi halisi wa Mungu ndio unaoondoa dhambi kutoka kwa moyo wa mwanadamu, wala si kwa mfuasi wa kanisa au kwa wa ukoo fulani au kwa washirika fulani, ambalo sina la kusema dhidi yake, vitu hivyo ni sawa.
If the real experience of God is what takes the sin out of a man's heart, and not belonging to a church or belonging to a clan or belonging to an organization, which I have nothing to say against, those things are all right.
Kama elimu haitalileta, tumejaribu mara nyingi tukapata mabirika yavujayo kutoka kwake.
If education won't bring it, we've tried many times and got leaking cisterns out of it. We thought one time when we had the big four that would settle all the wars.
Tulifikiri wakati mmoja tulipokuwa na wale mabingwa wanne kwamba wangetatua vita vyote.
It didn't settle the wars.
Haikutatua vita, ilikuwa inavuja.
It had a leak in it. We thought one time that the educational program would save the whole world.
Tulifikiri wakati mmoja kwamba mfumo wa elimu ungeokoa ulimwengu mzima, nasi tukaelimisha, na tumepata nini?
And we educated, what have we got? A bunch of educated atheists.
Kundi la makafiri wenye elimu.
That's exactly right.
Hiyo ni kweli kabisa. Tulifikiri kwamba mashirika yangeuokoa ulimwengu, nasi tumegundua kuwa wahalifu walio wabaya zaidi tulio nao wanatoka katika yanayoitwa mashirika yao.
We thought that the society were going to come and save the world, and we come to find out that the worst violent criminals we have come out of the so-called society. Education and society will not save the world.
Elimu na shirika hazitauokoa ulimwengu. Kuna mwokozi mmoja tu kwa ulimwengu, na huyo ni damu ya Yesu Kristo ambayo ilimwagwa bure pale Kalvari kwa ajili ya ondoleo la kila dhambi ambayo mwanadamu aliwahi kutenda.
There's only one Savior for the world, and that's the blood of Jesus Christ, who was freely poured out at Calvary for the remission of every sin that ever man committed. He was wounded for our transgressions, bruised for our iniquity, the chastisement our peace is upon
Alijeruhiwa kwa makosa yetu, akachubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya nini yake, amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa.
him, and with his stripes we were healed. I challenge any man or woman in the name of Jesus Christ to take God at his promise tonight and see if it's right or wrong.
Ninampa changamoto mwanamume au mwanamke yeyote katika jina la Yesu Kristo kuiamini ahadi ya Mungu usiku wa leo, aone kama ni ya kweli ama ni ya uongo.
I've seen the dead raised when the doctors walked away and pronounced them dead.
Nimewaona wafu wakifufuliwa wakati madaktari walipoondoka wakisema wamekufa.
I've seen the blind was made to see, that was blind for years and years.
Nimeona vipofu wakifanywa kuona, walikuwa vipofu kabisa kwa miaka na miaka.
I've seen the deaf and the blind and the halt and the lame and the leap and jump and praise the Lord.
Nimewaona viziwi na vipofu na vilema na viwete wakichupa na kuruka na kumsifu Bwana. Nimewaona makahaba wakitoka mtaani na wakawa wanawake wenye heshima.
I've seen prostitutes come off the streets to ladies. I've seen drunkards come out of the gambling halls and the places of vices of this world and made gentlemen.
Nimeona walevi wakitoka kwenye bwalo la kucheza kamari na mahali pa hila za ulimwengu huu na wakawa waungwana na watakatifu.
Amen. I challenge any man to produce something else to do that.
Ninampa changamoto mtu yeyote atoe kitu kingine ambacho kitafanya hivyo. Nimeona mtu ambaye alichukua shirika la kuwasaidia walevi sugu na kujaribu kutibiwa, akadungwa sindano, akanywa kila ki
I've seen a man who took the Alcoholics Anonymous and tried to be made well, took shots, took everything and all the Seen that same man picked up by the blood of and made a saint of God and a preacher of the gospel.
Kisha nimemwona mtu yuyo huyo akiinuliwa na damu ya Yesu Kristo na kufanywa mtakatifu wa Mungu na mhubiri wa Injili. Amina. Mnafikiri mimi ni mtakatifu anayejibingirisha?
Think I'm a holy roller? Maybe I am.
Labda ndivyo nilivyo kweli, lakini ikiwa inahitaji jina la mtakatifu anayejibingirisha kupata kibali kwa Kristo na kuhukumiwa na ulimwengu, basi mimi ni mmoja wao.
But if it takes the name of Holy Roller to find favor to Christ and be condemned by the world, then I'm one of them.
Hiyo ni kweli. Angalieni, nampenda. Una uamuzi wa kufanya.
Got a decision to make.
Uko Kadeshi, unaona.
You're Kadesh, you can't do much longer. Why are you halt between two opinions?
Unaona, huwezi kusimama muda mrefu zaidi.
Why isn't the church on fire?
Kwa nini una sita sita kati ya maoni mawili?
Why isn't the place packed out with people? Why isn't great signs and wonders done?
Kwa nini kanisa haliwaki moto?
Don't lay it on the pastor.
Kwa nini mahali hapa hapajajaa watu?
It's you.
Kwa nini ishara kuu na maajabu makubwa hayafanyiki? Usimwekelee mchungaji, ni wewe. Tuna umati uliochanganyikana, mmoja akivuta upande mmoja na mwingine upande mwingine.
We got a crowd pulling one way and one the other. It's got to come to a time of decision. If it's a pastor, fire him, get him out and put somebody else in who will take the place.
Inakubidi ufikie wakati wa uamuzi. Ikiwa ni mchungaji, muondoeni. Muondoeni na mweke mtu mwingine ambaye atachukua mahali pake. Kama ni shemasi, muondoeni katika halmashauri na kumweka mtu mwingine mahali pake atakayepachukua mahali hapo.
If it's a deacon, take him off the board and put somebody else in his place that'll take the place. What you going to do, brother?
Utafanya nini ndugu?
God put the responsibility up on you.
Mungu ameweka jukumu hilo juu yako. Ndivyo ilivyo.
That's it.
Nasi kila mmoja hatuna budi kuwajibikia dhambi zetu wenyewe na kujibu kwenye siku ya hukumu.
And we each one got to give an account for our own sins and answer the day of judgment. We're in Kadesh Barnea.
Tuko Kadesh Barnea, nalo neno la Mungu lilisema tunaweza kuiteka.
God's word said we can take it. God's word said we could have revival.
Neno la Mungu lilisema tunaweza kuwa na uamsho.
God's word said that He'd raise up in the last days all these signs and wonders, and He's done it.
Neno la Mungu lilisema ya kwamba yeye angeinua katika siku za mwisho ishara na maajabu haya yote, naye amefanya hivyo. Kila mtu anasimama mahali pake, lakini jambo litupasalo kufanya ni kukusanyika pamoja na kuanzisha uamsho.
Every man standing in his place, but the thing we've got to do is get together and start the revival. What can we do?
Tunaweza kufanya nini?
Your decision might come now.
Huenda uamuzi wako ukaja sasa.
Your decision might come some other time.
Uamuzi wako unaweza ukaja wakati mwingine, lakini kama umekuja sasa, afadhali uuitikie.
But if it's come now, you better answer to it. You say, oh, brother, I'll make a decision someday.
Unasema, lo, ndugu, mimi vema, nitafanya uamuzi siku moja.
You've got to make it. And right now's the time to make it.
Huna budi kuufanya, na sasa hivi ndio wakati wa kuufanya.
There's a time when you had,
Kuna wakati ambapo ilikubidi, ulipokuwa ukichumbiana na mkeo, ndugu yangu, ilikubidi kuamua ikiwa mtaoana au la.
when you was with your wife, brother, you had to make a decision whether you was going to get married or not. You had to make a decision.
Ilikubidi kuamua.
It might come some things this way you mustn't get married.
Inaweza kutokea wengine wakisema hivi, hupaswi kuoa.
Some say, well, you better get married.
Wengine wanasema, naam, afadhali uoe. Mmoja anasema, vema, una furaha zaidi ikiwa umeoa.
One said, well, you're happier if you're married. Another said, you're cutting your throat.
Mwingine anasema, unakata koo lako.
All these different things. You had to make the decision.
Mambo haya yote mbalimbali ilibidi uamue.
That's right. The judgment that's Kadesh Barnea come for you.
Hiyo ni kweli. Hukumu za Kadesh Barnea zinakujia. Labda baadhi yenu hapa mnapaswa tu kupewa talaka.
Maybe some of you here just ought to be divorced.
Inabidi kuwe na wakati fulani ambapo tofauti zinakuja katika familia.
There's got to be a time sometime when the differences come to the family. It has to be ironed out some way.
Hazina budi kutatuliwa kwa namna fulani.
You have to make a decision.
Inakubidi kuamua. Hebu nikuambie ndugu yangu, usiku wa leo, uamuzi wa kufanya ni wewe na mkeo mkumbatiane, kama mtainama mbele za Mungu na kupiga magoti na kuamua ya kwamba mtamtumikia Yesu Kristo na yeye pekee, ndipo mahakama za talaka zitakauka.
Let me tell you, my brother, tonight the decision you make is you and your wife put your arms around one another. If you'll bow before God and get on your knees and make a statement that you'll serve Jesus Christ and Him only. And the divorce courts will be dry. Amen.
Kweli, hakuna haja ya kuzungumza na wakili wako.
Right? Go talk to your lawyers. You never talk to your Savior Jesus.
Mazungumzo na Mwokozi wako yanahitajika.
Right.
Hiyo ni kweli.
The lawyer might give you advice, but the Savior can save you.
Wakili anaweza kukupa ushauri, lakini Mwokozi anaweza kukuokoa. Wakili anaweza kukupa saikolojia, baadhi ya masomo yake ya kiakili, lakini Yesu Kristo anaweza kukupa neema na upendo wake.
The lawyer might give you some psychology, some of his psychic study, but Jesus Christ can give you His grace and love. He'll take the place of all of it.
Utachukua mahali pa hayo yote. Ikiwa wewe ni mgonjwa usiku wa leo, inakubidi kufanya uamuzi kama utamkubali Kristo kama mponyaji wako au la.
If you're sick tonight, you've got to make a decision whether you're going to accept Christ as your healer or not. You can't wishy-washy carried out with it.
Huwezi kuwa bila msimamo, kusitasita nao.
You've got to say, I believe Him or I don't believe Him.
Unapaswa kusema ninamwamini au simwamini, nitakuwa mzima au siwezi.
I'm going to be well or I ain't got faith enough to be well.
Sina imani ya kutosha kuwa mzima.
You've got to make your decision.
Huna budi kufanya uamuzi wako. Kama wewe ni mwenye dhambi usiku wa leo, huna budi kufanya uamuzi.
If you're a sinner tonight, you've got to make your decision. You're Kadesh Barnea. You're at the place of the judgment seat.
Uko Kadesh Barnea, uko mahali pa kiti cha hukumu. Chemchemi hizo ndogo zilikuwa nini?
What were those little springs were churches representing?
Ni makanisa yanayowakilisha yaliyotoka, ambapo hukumu inaanzia kwenye nyumba ya Mungu.
The judgment began at the house of God. Jesus said so. The Bible said so. The judgment begins at the house of God.
Yesu alisema hivyo.
We're in the house of God tonight, and you've got to make your decision.
Biblia ilisema hivyo. Hukumu huanza katika nyumba ya Mungu. Tuko katika nyumba ya Mungu usiku wa leo, nawe huna budi kufanya uamuzi wako. Huna budi kufanya uamuzi wako kama utamjia Kristo ama kama utamkataa usiku wa leo.
You've got to make your decision whether you'll come to Christ or whether you'll turn Him down tonight. Every sinner in here has got to make that decision right now.
Kila mwenye dhambi hapa ndani hana budi kufanya uamuzi huo sasa hivi. Ama utatoka nje ya mlango huo mwanamume au mwanamke bora kuliko vile ulivyoingia, au utatoka mbaya zaidi kuliko ulivyokuwa wakati ulipoingia.
You'll either go out of that door a better man or woman than what you come in, or you'll go out worse than you was when you come in. You can't stand mediocre tonight. You've got to make it.
Huwezi kusimama vivi hivi usiku wa leo. Huna budi kuamua. Hili lilikuwa moyoni mwangu, sasa liko.
It was on my heart, now it's on my heart, now it's on your hands.
Lilikuwa moyoni mwangu, sasa liko mkononi mwako.
You've got to make your decision.
Huna budi kufanya uamuzi wako, na inakubidi kuamua.
You've got to make a decision. You've been maybe a good church member.
Labda umekuwa mshiriki mzuri wa kanisa. Labda siku zote umekuwa na shauku kwamba ulimtaka Mungu zaidi.
Maybe you've always longed that you wanted more of God. You might want to do something for God.
Huenda ulitaka kumfanyia Mungu jambo fulani.
Remember, you're only mortal once, and that one time is the only time you're going to be mortal.
Kumbuka, wewe ni mwanadamu mara moja tu, na huo wakati mmoja ndio wakati pekee ambao utakuwa mwanadamu, na huu unaweza kuwa ndio wakati ambao unapaswa kufanya uamuzi wako, ama utasonga mbele pamoja na Mungu ama ubaki mahali ulipo.
And this may be the time where you've got to make your decision. You're either going to move up with God or stay where you're at.
Huenda ukalazimika kufanya uamuzi wako usiku wa leo.
You might have to make your decision tonight. If it is, I pray that you'll throw everything loose.
Ikiwa ndivyo, naomba kwamba utatupilia mbali kila kitu.
Remember, I don't care what it is, if it's job, if it's family, if it's loved ones, if it's associates, if it's your partners, whoever it is, turn loose of everything.
Kumbuka, sijali ni nini, ikiwa ni kazi, ikiwa ni familia, ikiwa ni wapendwa, ikiwa ni washirika, ikiwa ni wenzako au yeyote yule, achilia kila kitu. Atiaye mkono wake kwenye jembe la kulima na hata akageuka kuangalia nyuma, hafai kulima.
He that even puts his hand on the plow and even turns to look back, not worthy of the plowing. That's right. Lay aside every weight and sin that so easily beset you.
Hiyo ni kweli. Weka kando kila mzigo mzito na dhambi ikuzingayo kwa urahisi.
What is that? Lay aside every weight and the unbelief that does so easily beset you.
Hiyo ni nini? Wekeni kando kila mzigo mzito na kutokuamini kuwazingao kwa urahisi, na kukimbia mbio hizi kwa saburi zilizowekwa mbele yenu.
And run this race with patience that's set before you.
Na tuombe.
Shall we pray?
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninaumalizia ujumbe huu mdogo na kuutupa juu ya mioyo ya watu.
Heavenly Father, in Jesus Christ's name, the Son of God, I bring this little message to a close and cast it up on the people's hearts.
Wewe ujuaye moyo wa wanaume na wanawake wote, wewe ujuaye moyo wa kila mvulana na msichana, unajua moyo wa kila mtu, unaujua moyo wangu, na kote kote kutoka mimbarani hadi kwa bawabu, Bwana, wewe wajua moyo wa kila mtu.
Thou who knows the heart of all men, all women, thou who knows the heart of every boy and girl, knows the heart of everyone. You know my heart, and all the way from the pulpit to the janitor, Lord, you know the heart of every person. You know what we need.
Unajua tunachohitaji, hatujui sisi.
We do not know. The only one thing we know, we know we need Jesus.
Jambo moja tu tujualo, tunajua tunamhitaji Yesu. Na ee Kristo wa Mungu, unaweza kuahidi la Bwana na usitimize.
And oh, Christ of God, could you promise, no, Lord, and not fulfill it? You said, wherever two or three are gathered in my name, I'll be in their midst.
Ulisema, walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nitakuwa katikati yao, na kama wakiomba lolote katika jina langu, nitalifanya.
If they'll ask anything in my name, I'll do it.
Ni changamoto iliyoje kwa kanisa letu Bwana!
What a challenge to our church, Lord. What a challenge to our society.
Ni changamoto iliyoje kwa jamii yetu!
What a challenge to our people tonight that you gave to us.
Ni changamoto iliyoje kwa watu wetu usiku wa leo uliotupa wewe.
If you lack anything, ask of God.
Ukipungukiwa na chochote, muombe Mungu, atakupa.
He'll give it.
Sasa ninaomba Baba mpendwa wa mbinguni kwamba usiku wa leo kwamba utamwaga Roho Mtakatifu bure wa kusadikisha na kusadikisha kila moyo kuhusu hitaji lao, na langu pamoja nalo Bwana, tunapokungojea wewe katika jina la Kristo.
Now I pray, dear Heavenly Father, that tonight that you'll freely pour out the Holy Ghost of conviction and convict every heart of their need, and mine with it, Lord, as we wait on Thee in Christ's name.
Sasa huku tumeinamisha vichwa vyetu, huyo dada atatupa sauti kwenye kinanda.
Now, while we have our heads bowed, the sister give us a call on the piano. I'm going to ask you a question. This might be your time of decision.
Nitawaulizeni swali. Huenda huu ukawa ndio wakati wako wa kufanya uamuzi. Ni wangapi hapa ndani kuna mwanamume mmoja ama mwanamke, mvulana au msichana ambaye si Mkristo, ambaye ni mwenye dhambi, nawe unataka kufanya uamuzi kwa ajili ya Yesu Kristo, na unahisi ya kwamba kitu fulani kinabisha moyoni mwako wakati huu?
How many in here? Is there one man or woman, boy or girl, that's not a Christian, that's a sinner, and you want to make a decision for Jesus Christ, and you feel that something's knocking at your heart at this time?
Je, utainua mkono wako kwa uamuzi wako na kusema, sasa ninafanya uamuzi wangu wa kumtumikia Kristo?
Will you raise your hand for your decision and say, I now make my decision to serve Christ? God bless you, sir. Someone else, I now make my decision.
Mungu akubariki Bwana.
God bless you, little lady.
Mtu mwingine, sasa ninafanya uamuzi wangu.
Someone else, God bless you back there, little lady.
Mungu akubariki ewe msichana. Mtu mwingine, Mungu akubariki hapo nyuma ewe msichana. Mtu mwingine, ufanye uamuzi wako.
Someone else, make your decision. I now will serve Christ.
Sasa nitamtumikia Kristo.
I've come to the end. I've come to the crisis.
Nimefika mwisho. Nimefika kwenye matatizo.
This is the hour.
Hii ndiyo saa.
I'm at Kadesh Barnea.
Niko Kadesh Barnea.
God's standing in my heart.
Mungu amesimama moyoni mwangu. Je, ninaweza kuvuka?
Am I able to go over? Can I forsake my friend?
Je, ninaweza kumwacha rafiki yangu? Je, ninaweza kumwacha mshirika wangu wa duniani?
Can I forsake my worldly associates? Can I cross over the bar yonder into the promised land where God promised?
Je, ninaweza kuvuka mpaka kule, kuingia katika nchi ya ahadi ambako Mungu aliahidi? Je, nitakuwa Kalebu?
Will I be a Caleb? Will I be a Joshua in the history of time?
Nitakuwa Yoshua katika historia ya wakati? Je, nitakuwa Kalebu au Yoshua katika vitabu vya Mungu?
Will I be a Caleb or Joshua in the books of God?
Au je, usiku wa leo nitarudi nyuma na tabia yangu ya woga, ya manjano na kurudi nyuma?
Or will I tonight shrink back with my cowardly, yellow disposition and move back?
Mungu, ondoa hilo kutoka kwa kila mwanamume na mwanamke na uwafanyie uamuzi, mfanyie Kristo usiku wa leo.
God, take that away from every man and woman and make them a decision. Make them for Christ tonight. Will you raise your hand?
Je, utainua mkono wako?
My, one more. God bless you. I see you back there.
Mimi mmoja zaidi. Mungu akubariki na kuona huko nyuma. Mtu mwingine huko nje waweza kutembea hadi dirishani mahali fulani na kuweka mkono wako juu ya dirisha ukisema, nitafanya uamuzi wangu kwa ajili ya Kristo.
Somebody else on the outside, walk up to a window somewhere, lay your hand on the window, saying, I make my decision for Christ. I'm at Kadesh Barnea, Brother Branham.
Niko Kadesh Barnea, ndugu Branham. Je, kuna mtu mwingine humu ndani ambaye angefanya hivyo?
Is there someone else in here would do it? Is there a backslider would say, I make my decision tonight?
Kuna aliyerudi nyuma angesema, nitafanya uamuzi wangu usiku wa leo.
The ways of transgressors hard. I know the way of the world against I serve Christ.
Njia za mvunja sheria ni ngumu.
I now make my decision.
Sitautumikia tena ulimwengu. Tangu usiku huu na kuendelea nitamtumikia Kristo. Sasa ninafanya uamuzi wangu.
I raise my hand.
Nitainua mkono wangu.
I've been a sinner.
Nimekuwa mwenye dhambi, nami nimekuwa Mkristo, lakini nimerudi nyuma, nami ninataka Mungu anirehemu.
I've been a Christian, but I've been backslidden, and I want God to help be merciful to me. Is there one here tonight who is a Christian, who is a man or a person of God, but you've been dilapidated in the way?
Je, kuna mmoja hapa usiku wa leo ambaye ni Mkristo, ambaye ni mwanaume au mtu wa Mungu, lakini umekuwa mvivu njiani, hujafanya vile Mungu alivyokuambia?
You have not done as God has told you. You've been up and down.
Umekuwa huku na huko, umesikiliza mambo ambayo hukupaswa kusikiliza, umefanya mambo ambayo hukupaswa kufanya, nawe unataka Mungu akusamehe, na unataka mwanzo mpya tangu usiku wa leo na kuendelea.
You've listened to things you should not have listened. You've done things that you ought not have done. And you want God to forgive you. And you want a new start from tonight on. You'll make your decision for God right now and say, I'll do it.
Utafanya uamuzi wako kwa ajili ya Mungu sasa hivi na kusema, nitafanya hivyo. Je, utainua mkono wako?
Will you raise your hand? God bless you. God bless you.
Mungu akubariki.
You, you, you.
Mungu akubariki.
Oh, that's fine.
Wewe, wewe, wewe.
All right.
Lo, hiyo ni sawa. Vema. Kuna mtu mwingine yeyote utakayeinua mkono wako?
Anybody else put up your hand? I want you to raise your hand. That's your making of God.
Nataka uinue mkono wako.
God sees your hand.
Huo ni msimamo wako kwa Mungu.
You say, what good does that do?
Mungu anauona mkono wako.
Oh, raise your right hand one time to God and find out what it does.
Unasema, hilo lina manufaa gani? Lo, inua mkono wako wa kuume wakati mmoja kwa Mungu uone unavyofanya. Inua mkono Inua mkono wako kwa Mungu na ule kiapo, uone kama Roho Mtakatifu hakukamati kwake.
God that your heart says you make your decision.
Mungu anapokuwa kwenye mlango wa moyo wako, unafanya uamuzi wako. Huko Kadesh Barnea, huko ng'ambo ndiko kuna kila baraka ambayo Mungu alikuahidi.
There's Kadesh Barnea, yonder lays every blessing that God promised you. Yonder lays an old-fashioned revival.
Huko kuna uamsho wa mtindo wa kale.
There lays joy, peace, long-suffering, goodness, peace, laying before you.
Huko kuna furaha, amani, uvumilivu, fadhili, utu wema, upole, saburi vimewekwa mbele yako, nawe hunayo.
But you don't miss it. It's yours. God promised it to you. Do you want it?
Ni yako. Mungu amekuahidi. Je, unaitaka? Je, kuna familia hapa inayokaribia kuvunjika?
Is there a family here close up? You argue and fuss and you know you oughtn't to do it.
Mnabishana na kugombana ninyi kwa ninyi, na mnajua hampaswi kufanya hivyo.
You're ashamed the way you act around your wife or your husband. And you want God tonight, by His grace, to give you grace to overcome, to walk
Unaaibika jinsi unavyotenda karibu na mkeo au mumeo, nawe unamtaka Mungu usiku wa leo kwa neema yake akupe neema ya kushinda, kumkumbatia kwa mkono wako na kusema, mpenzi, kwa neema ya Mungu kuanzia usiku wa leo na kuendelea, uamuzi wetu, nitamuishia Mungu.
Honey, by the grace of God, from tonight on, our decision, I'll live for God. Raise your hand.
Inua mkono wako.
Everyone with your head bowed now.
Je, kuna familia? Kila mtu ukiwa umeinamisha kichwa chako sasa, inua tu mkono wako.
I'm so thankful that there's not. But if there is, God knows how to take care of all things.
Ninashukuru sana kwamba hakuna, lakini kama ipo, Mungu anajua jinsi ya kushughulikia mambo yote. Je, kuna mtu hapa usiku wa leo ambaye amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, na labda unaonekana kana kwamba umeombewa, lakini huna imani ya kushinda?
Is there a person here tonight that's been sick for a long time? And maybe you seem like you've been prayed for, but you haven't faith to overcome. But right now that you're going to make your decision, Lord, from this very hour, I'm going to serve you.
Lakini sasa hivi kwamba utafanya uamuzi wako. Bwana Mungu, tangu saa hii hii nitakutumikia wewe, nami ninatoka hapa nikishuhudia neema ya Mungu ya kwamba kwa kupigwa kwake nimeponywa, nami nitaamini hilo tangu usiku huu na kuendelea.
I'm going out of here testifying to the grace of God that by His stripes I am healed, and I'm going to believe it from this night on. God bless you, lady. God bless you, sir. God bless you.
Mungu akubariki mama.
Wonderful.
Mungu akubariki bwana.
Bless God.
Mungu akubariki wewe na wewe.
Go to ask God to grant it to you.
Ajabu, hiyo ni kweli. Nitawaombea baada ya dakika chache. Nitamwomba Mungu akujalie. Sijui usiku wa leo kama mmoja wa watu ambaye si Mkristo angependa kutembea hadi madhabahuni na kupiga magoti.
I don't know tonight if one of the persons that's not a Christian would like to walk up to the altar and kneel down. The altar is open if you like that.
Madhabahu iko wazi.
Say an open prayer to God.
Ikiwa ungependa kuomba maombi ya wazi kwa Mungu, madhabahu iko wazi.
The altar is open. For the backslider, whoever it may be in, whoever it might be, the altar is open.
Kwa mtu aliyerudi nyuma au kwa msafiri yeyote yule, madhabahu iko wazi.
You're welcome.
Umekaribishwa.
You're at Kadesh.
Uko Kadeshi.
The judgment is on.
Hukumu inaendelea. Mungu amesimama akiwa amenyoosha mikono tayari.
God is standing with outstretched arms. Ready.
Yule mgonjwa angetaka kusimama kwa miguu yake afanye maungamo ya hadharani kwamba sasa wamemkubali Kristo kama mponyaji wao na kusema, tangu usiku huu na kuendelea nitamwamini Mungu, na waombewe dua.
That sick person would want to stand to their feet to make a public confession that they have now accepted Christ as their healer and say, from this night on, I'll believe God and have a prayer for them.
Ikiwa ungependa, unakaribishwa kusimama kwa miguu yako.
If you would, you're welcome to stand to your feet. All right.
Vema, watatu kati yenu wamesimama.
Three of you are standing. Just remain standing if you will.
Endeleeni tu kusimama mkipenda. Sasa Baba wa mbinguni, wakati wakiwa wamesimama kwa miguu yao, Roho Mtakatifu amekuwa akizungumza nami, nakuomba wewe Baba wa mbinguni kwamba mtu huyu atajaliwa rehema zako, wote wawili, na mwanamke huyu na mwanamume huyu mwingine aliyesimama hivi punde.
Now, Heavenly Father, while they're on their feet, the Holy Spirit has been speaking. I pray thee, Heavenly Father, that your mercies will be shown to this man, both of them, and this woman, and this other man just here. O eternal God, by the stripes of the Lord Jesus Christ were they healed.
Ee Mungu wa milele, kwa kupigwa kwa Bwana Yesu Kristo waliponywa. Mungu, umeishusha, umeifanya halisi kwa watu.
God, you brought it down. You made it real to the people. And I pray, Lord, you said no man can come to me except my Father draws him.
Nami naomba Bwana, wewe ulisema hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba yangu.
And now the Holy Spirit has spoke to them, and nothing else can be done.
Na sasa Roho Mtakatifu amezungumza nao, na hakuna kitu kingine kinachoweza kufanywa.
They've made their decision that tonight they accept you as their healer.
Wamefanya uamuzi wao ya kwamba usiku wa leo wanakukubali wewe kama mponyaji wao, nao wanatoka kwenye maskani hii wakiamini ya kwamba watapona na kuwa wazima.
They're going out of this tabernacle believing that they're going to be normal and well.
Bwana, haiwezi kushindwa, si zaidi ya vile Mungu awezavyo kushindwa.
Lord, it cannot fail. No more than God can fail. We realize that no man's word any more than his word is.
Tunatambua kwamba hakuna mtu aliye zaidi ya neno lake, na usiku wa leo wanaamini na wamekubali, nao wataipokea Bwana, ninapowaombea maombi haya ya imani katika jina la Kristo.
And tonight they believe and they have accepted. And shall they receive it, Lord, as I pray this prayer of faith for them in Christ's name. Amen.
Amina. Mwaweza kuketi.
Be seated. God bless you.
Mungu awabariki.
Believe that with all your heart.
Amini hilo kwa moyo wako wote, shida zako zimekwisha.
Troubles are over.
Ni wangapi wanaompenda na wangetaka kwenda Sayuni pamoja naye?
How many love him and would want the march to Zion with him? Let's see your hands come up.
Hebu tuone mikono yenu ikiinuliwa.
Oh, that's wonderful. No matter what church you belong to.
Hilo ni zuri sana.
All right.
Haijalishi wewe ni wa kanisa gani. Vema.
Let us stand to our feet now while we sing Take the Name of Jesus.
Hebu na tusimame kwa miguu yetu sasa tunapoimba Peleka Jina la Yesu. Vema dada, kama utatupa. Sasa geuka moja kwa moja na kupeana mikono na mtu aliye karibu nawe.
Now turn right around and shake hands with somebody near you. Reach right around, shake hands.
Fikia pande zote na upeane mikono.
It will joy and comfort give you. Take it everywhere you go. Oh, precious name, precious name. Oh, how sweet, oh, power and joy of heaven, precious name, precious name. Oh, how sweet, how sweet. Oh, Father, joy of heaven. All that love Him supremely with all your heart, with all your soul, with all
Wote wampendao mno kwa moyo wako wote, kwa nafsi yako yote, kwa Nia yako yote, kwa nguvu zako zote, inua mkono wako hivi na useme, "Bwana asifiwe." Hilo ni jema. Vema, sasa